Ninaamuru ewe kuzimu, hauna mamlaka ya kujenga nyumba kwenye moyo wa mtu huyu, huna mamlaka ya kuweka makazi kwenye mwili wake, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Fundishe leo ujue mbinu muhimu
N'umunsi ngomba ndakwigishe umenye ibyangombwa
ambazo unaweza kuzitumia ili kuishinda vita ya rohoni.
ukwiye gukoresha kugira ngo uneshe iyo ntambara y'imwemu.
Sema amen. Sema amen.
Vuga amen.
Sema amen.
Vuga amen.
Hizi kanuni ukizifuata,
Zino sheria niwazikurikiza
ukafuata maelekezo nitakayokupa leo,
ugafata izo nzira za kukwereka uno munsi, nta ntambara n'imwe mu mwebwe uzoneshwa,
hakuna vita ya rohoni itakayosimama mbele yako. Sema amen. Hakuna uchawi utakaosimama juu ya maisha yako.
nta murozi azohagarara imbere yawe,
Sema amen. Hakuna mganga atakaosimama juu ya maisha yako.
nta mupfumu azohagarara imbere yawe.
Sema amen. Mizimu ya ukoo wenu haitasimama kukushinda.
Imizimu y'abiwanyu nizo guhagarara kukunesha.
Wanakushinda ni kwa sababu wanajua haujui mbinu wanazozitumia.
Bakunesha kuko bazi yuko utazi inzira zikubanesha.
Mapepo yamefunga maisha yako
Imiyaga mibi yo yaboshe ubuzima bwawe kuko bazi yuko uri mu mubiri.
kwa sababu yanajua wewe uko mwilini. Naomba nisomee kitabu cha Wakorintho wa pili
Reka dusome mu gitabo cy'Abikorinto ba kabiri,
ile sura ya 10.
igice c'icumi.
Wakorintho wa pili ile sura ya 10.
Abikorinto ba kabiri igice c'icumi,
Mtu anaisoma haraka. Naomba maiki pale. Wakorintho wa pili ile sura ya 10.
igice c'icumi,
Inasemaje? Wakorintho wa pili ile sura ya 10 anzia fungu la 3.
Wakorintho wa pili sura ya 10 aya ya 3,
Amen.
Umurongo wa gatatu no dutangurira.
neno la Bwana linasema, maana
Amen. Maana ingawa,
ingawa tunaenenda katika mwili,
sikiliza, ingawa sisi hapa duniani tunaenenda katika mwili,
hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
lakini japokuwa sisi ni mwili,
Naho turi twambaye umubiri,
japokuwa tunatembea katika mwili,
naho tugenda twambaye umubiri,
tunaishi katika mwili, tunakula katika mwili, tunakutana na marafiki zetu, tunaenda sokoni huko na kule katika mwili,
tubaye mu mubiri, tujya mu mubiri, hose aho tugenda duhura nabo mu mubiri,
tunafanya biashara katika mwili,
dukora ibidandazwa mu mubiri,
tunasoma katika mwili, lakini vita vyetu sisi,
twiga mu mubiri, ariko intambara zacu, aravuga,
anasema hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
ntitukora intambara ku buryo bw'umubiri,
Maana silaha za vita vyetu si za mwili.
Sikiliza,
kuko ibigwanisho byacu atari iby'umubiri.
ngoja nikwambie, japokuwa biashara ulionayo
Naho ibyo bidandazwa ufise,
unafanya biashara na majirani zako,
ukora ibidandazwa n'ababanyi bawe,
ila majirani zako wapo katika mwili
ababanyi bari mu mubiri,
na wewe upo katika mwili, lakini vita iliyopo baina yako na wao
nawe uri mu mubiri, ariko intambara iri hagati yawe nabo si intambara mu mubiri.
haiko katika mwili. Vita ambayo wanakushambulia huijui.
Intambara bakugwanya,
Yamkini wameenda kwa waganga kufunga biashara yako,
birashoboka ko bagiye mu bapfumu kugara ibyawe.
na wakati wanaenda kuifunga biashara yako huwepo,
N'igihe bagiye kugara ibidandaza byawe,
kwa sababu wewe ni mwili.
kuko wowe uri mu mubiri,
Sasa kwa sababu wewe ni mwili, haupasi kupigana ile vita katika mwili.
kuko uri mu mubiri, ntukwiye kurwanya iyo ntambara mu mubiri.
Sisi tuliookoka hatupigani vita katika mwili,
Twe twakijijwe ntiturwana intambara mu buryo bw'umubiri,
kwa sababu vita yetu sisi, anasema
kuko intambara yacu twebwe
Kwa maana silaha za vita vyetu si za mwili,
sikiliza, sikiliza, ni kwa maana gani?
ni kuki?
bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Anasema kwa maana silaha zetu sisi.
Kuko tibigwanishwa byacu
Unajua sisi ni tofauti na wao.
twebwe dutandukanye nabo.
Hebu mwambie jirani yako, wewe ni tofauti na jirani yako.
Ti wewe utandukanye n'umubanyi wawe,
Vita yako sio sawa na jirani yako.
mubwire ti wewe umubanyi wawe, intambara yawe siyo kimwe n'iy'umubanyi wawe, sico kimwe n'iy'amahanga.
Vita yako sio sawa na mataifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ashimwe.
Vita yetu sisi tuliookoka
Intambara yacu twe twakijijwe
sio sawa na vita ya wapagani,
sico kimwe n'intambara y'abapagani,
sio sawa na vita ya kuchukua marungu na mapanga.
si cyo kimwe n'intambara yo gufata imipanga.
Hiyo vita ilishaisha.
Iyo ntambara yararangiye.
Wakati huu tunapigana na vita ya rohoni,
Uno mwanya turwana intambara z'impwemu.
na ili uishinde vita ya rohoni,
Kugira ngo uneshe intambara y'impwemu,
kuna aina ya silaha
Ari ibikoresho bisaba yuko ukoresha.
ambazo unatakiwa uzitumie. Hautumii silaha za mwilini,
Ntukoresha ibigwanisho by'umubiri,
unatakiwa silaha za rohoni.
ukoresha ibikoresho by'impwemu.
Maana yake ukienda mwilini na wakati ile vita ni ya rohoni,
Niwagenda mu mubiri kandi intambara ari impwemu,
katika ulimwengu wa roho umeshindwa.
munsi y'impwemu uraneshwa.
Ni rahisi kupigwa kwa sababu umeenda kinyume na aina ya vita unayopigana nayo.
Biroroshe gukubitwa kuko wagiye gutandukanye n'uko bakwiye kwirwana.
Sema amina.
Amen.
Wangapi wanaelewa hapa?
Ni bande batahura?
Barikiwe baba.
Weheza igwe cyane.
Wakikuletea maiki ukakaa straight na maiki.
Mumuzane mikrofone agumane na yo.
Bwana Yesu asifiwe. Utachoka kusimama. Bwana Yesu asifiwe.
Mumuzane kampi.
Endelea.
Amen.
Aya 5 inasema,
Aya 5 inasema
Umurongo wa 5 uravuga:
acha turudi 4 kidogo.
ndio,
Maana silaha za vita vyetu si za mwili,
dusubire
maana silaha za vita vyetu sisi
kuko ibigwanisho by'intambara yacu atari iby'umubiri by'umubiri,
bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
zina uwezo katika
ariko imbere y'Imana bifise ubushobozi bwo gusenya.
zina uwezo katika nani?
Zifise ubushobozi si mu bantu, si muri leta,
Katika serikali. Katika serikali. Zina uwezo katika akili.
si mu bwenge,
Zina uwezo katika shule.
si mu ishure,
Anasema zina uwezo katika Mungu.
zifise ubushobozi mu Mana.
Maana yake kuna aina ya silaha ambazo sisi tukizipata sio silaha peke yake.
Ibikoresho ibi bigwanisho si ibigwanisho gusa.
Hivi unajua kuna watu wanatumia silaha lakini haina uwezo.
Muzi yuko hariho abakoresha ibigwanisho ariko bitagira ubushobozi.
Sikiliza kitabu cha Zaburi 105
Zaburi 105 umurongo wa 4, ivyanditswe biravuga:
ile fungu la 4. Maandiko yanasema, anasema hatimaye, anasema mtakeni Bwana na nguvu zake.
nimurondere Uhoraho n'ubushobozi bwiwe.
Mtakeni Bwana na nguvu.
Simurondere Uhoraho n'ubushobozi bwiwe.
Sikiliza, unaweza ukawa Mkristo lakini huna nguvu za Kristo.
Umviriza, urashobora kuba uri umukristo ariko ata bushobozi bwa Kristo ufise.
Hawajanielewa.
Ntimurantahura, ntimurantahura.
Hawajanielewa. Unaweza ukawa umeokoka lakini huna wokovu.
Urashobora kuba warakijijwe ariko atagakiza ufise.
Ni jina kwamba umeokoka na uko kanisani.
Nivyo warakijijwe n'izina, ariko kandi uri mu rusengero.
Unaweza ukawa mwanajeshi lakini hujui mbinu za kijeshi,
Urashobora kuba uri umusirikare ariko utazi ingene bagwana,
hujui mbinu za kivita.
utazi ingene intambara itegerezwa kugenda.
Sio kila mwanajeshi aliyoko kambini ni mwanajeshi.
Si umusirikare wese ari mu kambi ari umusirikare,
Kuna wengine bado hawajapata mafunzo kamili ya jeshi,
kuko hariho abandi batararonka inyigisho zikwiriye z'igisirikare, ariko n'umusirikare.
lakini ni mwanajeshi. Kumbe kumjua Mungu
Kumbe kumumenya Kristo
na kukaa ndani ya Kristo sio sababu ya wewe kumshinda adui.
no kuba muri Kristo si ku bwawe, ni ukugira ngo uneshe umugwanizi.
Unatakiwa ujue mbinu
Ukwiye kumenya inzira z'ubushobozi z'Imana yawe, umenye n'ibigwanisho akoresha kugira ngo aneshe umugwanizi wawe.
za nguvu za Mungu wako na ujue aina ya silaha anazozitumia ili kumshinda adui yako. Sema amen. Sema amina.
Vuga amen, vuga amen.
Sema amina. Anasema mtakeni Bwana na nguvu zake.
Kiri mu ruhande ruhoraho n'inkomezi ziwe.
Kumbe hapa anapata picha
Kumbe ari ipicha.
kwamba unaweza ukamtaka Bwana lakini hauna nguvu zake.
Urashobora kumurondera Uhoraho, kumbe udafite ubushobozi bwiwe,
Na wewe akija shetani anakubinua tu kwa sababu huna nguvu za Mungu ndani yako.
ukabona Satani agukubita umwereka, kuko nta ntuze, nta nkomezi za Kristo ufite.
Kumbe kuna kanuni, unapoingia ndani ya wokovu umtake Bwana na kiwango cha nguvu zake.
Kumbe hari inzira. Iyo winjiye mu gakiza, umurondera Uhoraho ni n'ubushobozi bwiwe.
Huwa nawaambia watu hawaelewi.
Ndabwira abantu ntibatahura
Sikiliza, viwango vya nguvu za kiroho
inkomezi z'impwemu mu muntu,
ndani ya mtu, viwango vya nguvu za kiroho
urugezo rw'inkomezi z'impwemu mu muntu bivana
ndani ya mtu vinategemeana na kiwango cha mtu
n'urugezo rw'umuntu ingene amurondera Uhoraho.
kumtafuta Mungu. Sema amen.
Amen, amen, amen.
Sema amen. Sema amen. Wakati unapomtafuta Mungu zaidi, ndio kiwango cha nguvu ya kimungu kinakaa ndani yako.
Ingene urondera Uhoraho cyane, niko nawe ushika kure mu nkomezi.
Sema amina.
Amen, sema amen.
Sema amen. Silaha, maliza.
Aya 5.
Aya 5.
Umurongo wa 5,
Tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichoinuka.
Sikiliza. Katika vitu ambavyo unatakiwa kuviangusha,
ibintu ukwiye guhenura,
ambayo ni vita ya kiroho.
ibintu ukwiye guhenura mu isi y'impwemu, gusangagura impome, impome, impome.
Cha kwanza amesema uangushe ngome. Sema ngome. Sema ngome. Sema ngome. Wangapi wanaijua ngome?
Ni bande bazi impome?
Uburimbi canke impome.
Yamkini watu hawajaelewa ngome.
Bivana n'ikirundi bakoresha gishasha.
Ngome, ukuta.
Uburimbi canke
Tunasema kwa lugha nyingine ukuta.
impome.
Wangapi wanaofahamu?
Impome.
Ukuta ni kama huu hapa. Huu ni ukuta.
Impome nk'izi.
Sasa ukiwa mkubwa tunasema ni ngome.
Inkingi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngome ni nini?
Impome ni iki?
Wewe unaweza kujiuliza ngome ni nini kwenye maisha yako?
Ti impome ni iki mu buzima bwawe?
Ngome ina kazi gani kwenye maisha yako?
Ti uburimbi bufise akazi nyabaki mu buzima bwawe?
Inakuja kufanya nini?
Iza gukora iki?
Biblia inatuambia wakati wana wa Israeli
Bibiliya iravuga igihe abana b'Isirayeli bavuye muri Misiri bagiye muri Kanani,
wanatoka Misri wanaelekea Kanaani, walifika mji mmoja
bashitse mu gisagara
unaitwa Yeriko.
cyitwa Yeriko.
Ule mji ulikuwa umezungushiwa na ukuta.
Ico gisagara cyari cyubatswe n'impome,
Wanatheolojia
niko bavuga,
wanasema
niko bize teoloji bavuga.
ule ukuta
Ati urwo ruhome
ulikuwa na uwezo wa kupita magari manne kwa wakati mmoja.
washobora hejuru guca kw'imiduga ine,
Maana yake ukipanga magari manne yana uwezo yakapita pale kwenye ukuta ule.
upanze imiduga ine yarashoboye kurengana.
Maana yake ukichukua gari moja ukaliweka na lingine, ukaliweka na lingine, ukaliweka na lingine, mangapi yanapita kwenye ukuta bila kuanguka
Ufashe imodoka imwe ukayipanga, ugashika n'iyindi, ufata n'iyindi, ugafata n'iyindi, imodoka zine yashobora guca hejuru y'urwo ruhome ntigwe.
kwa wakati mmoja. Utajua kwamba kiwango fulani walichokuwa wametumia
Uca umenya ubushobozi bw'urwo ruhome ingene rwari rumeze n'umwanya rwafashe
kujenga ule ukuta. Ulikuwa ukuta mkubwa sana.
rwari uruhome runini rwose.
Lakini ukuta ulikuwa umewekwa kwa ajili gani?
Ariko urwo ruhome, intumbero yabo,
Lengo la ukuta huu ilikuwa ni kuwazuia wana wa Israeli wasifike kwenye kusudi la Mungu aliyokusudia,
urwo ruhome rwari kugira ngo bazibire abana b'Isirayeli ngo ntibashike mu ntumbero y'Uhoraho yabateguriye,
wasifike kwenye nchi yao ya ahadi
ntibashike mu gihugu cy'isezerano, ntibashike muri ya masezerano.
ambayo Mungu alikuwa amewawekea. Nisikilize, hawa waliokuwepo kwenye eneo hilo ambao walikuwa ni Wahiti, Wayebusi na Wahivi
Nyumviriza, abo bari aho, Abaheti, Abayebusi n'Abanyakanani n'Abagirigashi bose, hariho amoko indwi.
na Wakanaani na Wagirgashi, yalikuwepo mataifa saba. Yale mataifa yalikuwa yamemiliki lile eneo,
Abo bose bari bafashe aho hantu, ariko ntihari ahabo.
lakini halikuwa eneo lao. Biblia inasema lilikuwa ni eneo la wana wa Israeli
Bibiliya iravuga n'ahantu h'abana b'Isirayeli
ambalo walipewa toka ahadi ya Ibrahimu.
bari barasezeraniwe bivanye n'isezerano rya Aburahamu.
Lakini kwa sababu ya njaa
Ariko kubw'inzara
Mungu akawaruhusu waelekee Misri
Imana ibakurayo ibatwara muri Egiputa kugira ngo barondere imfungurwa.
wakatafute chakula. Lakini ilikuwa ni kusudi la Mungu,
Ariko bwari mu ntumbero y'Imana,
kwa sababu Mungu alimwahidi Ibrahimu
kuko Imana yari yabasezeraniye, arababwira abana bawe, abwira Aburahamu, zibazogenda mu butumwa imyaka 400 bari abayisilamu.
akamwambia, watoto wako wataenda utumwani Misri kwa miaka 400. Kulikuwa na kusudi.
Yari intumbero y'Imana.
Nisikilize, kuna wakati wewe umeenda utumwani
Nyumviriza, ari igihe wagiye
kwa miaka mingi, umepitia mateso kwenye maisha yako.
kuba umuja, n'ibindi bihe waciye mu mibabaro mu buzima bwawe.
Sio kwamba Mungu alikuwa hakuoni, sio kwamba Mungu alikuwa hakujui.
Si uko Imana itakubona, si uko Imana itakuzi, Imana yarabibona,
Mungu alikuwepo na yamkini aliyaruhusu mwenyewe.
ariko yaremeye ko biba.
Sio kila jaribu
Siyo igeragezwa ryose riza kugira ngo rigushyire hasi.
linakuja kukuangusha. Jaribu lingine
Ari ayandi mageragezwa aza ari ishure
ni shule ambayo Mungu anakupeleka
Imana ishaka kugushikanamwo kugira ngo ube igikoresho,
ili uqualify, ufikie viwango alivyovikusudia vya kumjua yeye.
agushikane mu rugezo akeneye kugira ngo umumenye.
Nikikwambia wewe hapo, kitendo cha kuokoka kwako haukuokoka tu, bali kuna shule ilipita ndani yako.
Ninakubwira wewe ingene wakijijwe, ntiwapfuye gukizwa, hari ikigwa cyaciye muri wowe, hariho amageragezwa yaciye muri wowe,
Kuna majaribu yamkini ya magonjwa yalikupitia, yamkini mapepo yalifunga maisha yako,
kumbura hariho amadayimoni yari yaraziritse ubuzima bwawe, uca hirya no hino, uca mu bapfumu, ugenda mu bitaro hose, birananirana.
ukazunguka kwa waganga na wachawi, ukaenda hospitali zote, ikashindikana. Ikafika wakati ukaamua kuja kwa Yesu aliye hai.
Rashika umunsi uza kuri Yesu, vuga amen, vuga amen.
Sema amen. Sema amina. Baada ya kuja kumtafuta Yesu ndiye akaonekana kwako.
Uje kumuraba Yesu akomeye.
Yamkini ukikutana na Yesu
Warahuye na Yesu,
Yamkini angekutana na Yesu,
kumbura wari guhura na Yesu,
yamkini ungekutana na Yesu ukiwa hujapigwa na shetani, usingemjua Yesu ni nani.
wari guhura na Yesu utarakubitwa na Shetani, kumbura ni wari kumenya Yesu uwo ari we.
Sema amen.
Amen, amen, amen.
Sema amen. Sema amen. Wana wa Israeli kwenda Misri ilikuwa ni kusudi la Mungu ili kuwafundisha,
Abana ba Isirayeli bagiye muri Misiri, bwari ubugombe bw'Imana kugira ngo abigishe
ili wamjue Bwana Mungu wao.
bamenye Imana yabo,
Kwa sababu ungezaliwa kwenye maisha mazuri,
kuko bavukiye mu buzima bwiza.
ungezaliwa nyumbani unakuta magari yapo,
Wavutse usanga imiduga ihari mu muryango, usanga amazu ahari,
unakuta nyumba zipo, unakuta nyumba zipo,
wavutse usanga n'imiduga ihari, ikintu cyose gihari, n'amahoro, nta ndwara, nta n'umuvumo, eka nta ibintu byose
kila kitu kipo, amani ipo, hakuna magonjwa, hakuna laana, hakuna vifungo vyote, hakuna maagano ya uganga wala uchawi.
ndetse n'ibyo byose by'abapfumu bitariho, ntabwo wari kurondera Imana ukuri.
Usingemtafuta Mungu aliye. Ndio maana leo kuna watu ambao wanafanya kila aina ya uasi,
Nicyo gituma uno munsi hariho abantu
wanafanya uovu wa kila aina,
bakora ibibi byose bitandukanye kuko batarahura na Yesu,
ni kwa sababu hawajakutana na Yesu, ni kwa sababu hawajakutana na shule ya Kristo.
nuko batarahura n'ishuri rya Kristo.
Lakini siku akinyooshwa,
Umunsi bazogororwa, umunsi bazofatwa, azohura n'imibabaro, azohura n'imiyaga mibi.
siku akifungwa huyu mtu akakutana na mateso, akakutana na roho za mizimu. Biblia inaniambia yule mama aliyetokwa na damu miaka 12
Bibiliya irambwira ujya mu mama yagiye mu butinya bw'imyaka 12,
kabla ya kusikia habari za Yesu,
amaze kumva inkuru za Yesu yarababaye, yarababaye
si aliteseka? Aliteseka, alifungwa miaka 12, hajajua, hajasikia habari za Yesu,
imyaka 12 narumva inkuru za Yesu, ari mu bibazo.
yuko kwenye mateso. Lakini aliposikia habari za Yesu,
Ariko amaze kumva inkuru za Yesu, yuko Yesu ahumura impumyi,
Yesu anawafungua wa vipofu, anaponya viwete,
yuko amugura abamugaye, azura abapfuye, niho yavuze, aravuga mu mutima wiwe:
anawafufua wafu. Ndipo alisema, akasema moyoni mwake, nikigusa pindo la Yesu, nikigusa pindo la Yesu, nitapokea uponyaji.
ninakora ku bushobozi bw'impuzu ze, ninakora ku bushobozi bw'impuzu ze, ndakira ugukira.
Nisikilize, sababu ya yule mwanamke kumtafuta Yesu
Nyumviriza, impamvu ujya mugore yarondeye Kristo
haikuwa ni kwa sababu amesikia anaponya,
si uko yumvise ko akiza,
ilikuwa ni kwa sababu alipitia mateso,
nuko yaciye mu mibabaro,
akajua hapa hakuna namna nyingine ya kufanya
amenye ko ati nta yindi nzira nofata, ni ukubwira Yesu gusa, nta yindi nzira mbona,
bali ni kumwendea Yesu, sina njia nyingine. Maana ameenda kwa waganga imeshindikana, ameuza kila kitu,
kuko nagiye ku baganga biranga, ikintu cyose naragurishije,
akaona njia rahisi
acabona inzira yoroshe n'inzira imwe gusa, ni ukumurondera Yesu.
na njia pekee ni kumtafuta Yesu. Na alipomgusa Yesu, ile damu ikakatika pale pale.
Amaze kumukorako Yesu, icyo cyago kimuvako.
Sema amen. Sema amen.
Amen, vuga amen.
Sema amen. Vita, mambo muhimu ya kuzingatia ili ushinde vita ya kiroho.
Ibintu bikenewe byankenerwa ukwiye gufata kugira ngo uneshe intambara y'umwemu.
Vita tunayopigana nayo Wakristo ni katika roho.
Intambara turwana n'abakristo ni iy'umwemu.
Shetani akitaka kukumaliza
Iyo Satani ashaka kumara
au apigane vita na wewe
cyangwa agwane nawe kugira kuneshe,
ili akushinde, lazima akutoe rohoni.
kugira ngo agukura mu mpwemu.
Silaha pekee ambayo shetani anaitumia,
Ikigwanisha kimwe akoresha,
kwa sababu anajua ili akushinde wewe,
kuko azi kugira ngo akuneshe wewe,
unatakiwa wewe uwe mwilini, yeye awe rohoni.
bisaba yuko wowe uba mu mubiri wawe mu mpwemu,
Maana yake ukiwa rohoni
kuko iyo uri mu mpwemu
utafanikiwa kumshinda,
uramunesha, uramunesha,
utafanikiwa kumshinda, utafanikiwa kumshinda, utafanikiwa kumshinda.
uramunesha, uramunesha.
Ukikaa rohoni vizuri, hakuna mchawi atakayekuja hujamuona,
Niwaguma mu mpwemu neza, nta murozi azogira icyo akugize,
hakuna mganga atakayefanya kila namna ya kukukamata.
nta mupfumu azokora icyo ari cyo cyose kugira ngo ugifate, kuko ibyanditswe biravuga
Maana maandiko yananiambia Mungu
Imana ntizokwemera, ntizokwemera ikintu icyo ari cyo cyose kironka umukozi wayo
hataruhusu jambo lolote limpate mtumishi wake asipomjulisha.
atamumenyesheje.
Ngoja nikupe ushuhuda kidogo.
Ngomba ndakwibutsa, vuga amen, vuga amen.
Sema amen. Sema amen. Mimi nimeoa,
Nararongoye, ndubatse, mfise umudamu umwe, Ntararongora
nina mke mmoja, Kabla sijaoa nilikuwa nimeandaliwa mwanamke wa Kiislamu.
nari narateguriwe umudamu w'umuyisilamukazi.
Mwanamke wa kwanza akakataa,
Wa mbere aranka,
akasema mimi ni mdogo.
aravuga ati je ndi muto,
Ikabidi nitafute mwanamke mwingine,
bisaba ko ndondera uwundi.
alikuwa anaitwa Mwajuma.
Uwo yitwa Mwajuma.
Wakati huo naandaliwa mke,
Icyo gihe ndiko ndategurirwa uwo mudamu,
kumbe Mungu ndio ananitafuta niokoke,
kumbe Yesu ariko arandondera kugira ngo nkizwe,
kwa sababu anajua nikiingia kwenye agano la ndoa
kuko azi kuko nininjira muri mariage
sio rahisi kutoka.
ntibiza kunyorera kuvayo.
Sasa kabla sijafika huko,
Ntarashikaho
Yesu alikuwa tayari ananitafuta.
Yesu yariko arandondera.
Wakati huo ndio nilikuwa nimempokea Yesu kwa mara ya kwanza.
Icyo gihe ni ho nari maze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza ubwa mbere.
Majini yakasema, haiwezekani utukimbie,
Amajini aravuga, avuga ati ntibishoboka yuko tuhunga,
ukimbie na agano letu la uganga wa kienyeji
wiruke n'amasezerano yacu
na uchawi wa babu yako ambao ndio nilikuwa nimerithi.
y'abavuzi b'ikirundi, kuko ari byo nari bari barampaye.
Babu yangu mimi alikuwa anaitwa Mzee Alfani Katurumura,
Sokuru yitwa Afande Ntomora,
Harufani Katurumura
Alfani Katumura,
au Rubaragura, Harufani Rubaragura au Katurumura.
Alfani Rubaragura.
Chimbuko la mama yetu
Aho ava Katumura,
Katurumura, chimbuko la mama yetu,
aho papa ava, aho tuva,
chimbuko la mama yetu
aho mama ava
ni huko huko Burundi.
nino mu Burundi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mpaka sasa sijui ni wapi,
Ariko kugeza ubu sinzi ngo nihe,
maana ni miaka mingi sana.
kuko ni imyaka myinshi cyane.
Na baba yetu kama nilivyosema, chimbuko lake ni Kongo, kabila la Kikaranga.
Na papa nkuko nabivuze, iyo yaje azananye ni muri Kongo, Muri ubwo bwoko b'abakaranga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nitaka kusema nini?
Nshaka kuvuga iki?
Nilipookoka nikakutana na Yesu baada ya miaka miwili, siku moja nimepelekwa porini.
Maze gukizwa mpura na Yesu. Haciye imyaka 2, umunsi umwe ntwagwa mu ishyamba,
Yale majini yaliyokuwa ndani yangu
n'ijya miyaga mibi yari muri jewe
yakanipeleka porini.
bintwara mu ishyamba,
Siku moja nimeanguka chini, ilikuwa mida ya saa 3 asubuhi.
ndagwa hasi. Hari saa 3 mu gitondo.
Nikashangaa, naanza kuangalia jua,
Nangara ndiko ndaraba izuba,
nimepiga magoti,
nafukamye,
nikasikia ndani
numva indani muri jewe ndabwiwe,
naambiwa, kumbuka uovu ulioufanya,
niwibuke ikibi wakoze,
kumbuka dhambi zote ulizofanya,
niwibuke icyaha cyose wakoze,
kwa sababu tumefanya uovu wa kila aina,
kuko twakoze ibibi byose bitandukanye.
tumefanya uganga na uchawi,
Twakoze iby'uburozi n'ubupfumu,
tumefanya uzinzi na ulevi
ubusambanyi n'akaboregwe
na kila aina ya uchafu.
n'ubucafu bwose bw'ibyaha.
Mimi nilikuwa na uwezo wa kuingilia nyumba ya mtu
Nari mfise ubushobozi bwo kwinjira mu nzu y'umuntu
kwenye ule mtaa wetu. Kwa wale wanaoniangalia mtanisamehe. Bwana Yesu asifiwe.
kuri channel yacu.
Mimi nimeokoka.
Narakijijwe,
Baada ya kuokoka niko huru. Sema amen.
maze gukizwa ndo mu mwidegemvyo, uvuga amen.
Na ndio maana ninafichua siri zote za yule adui.
Nico gituma mvuga amabanga yose y'umwiza.
Nilikuwa na uwezo wa kuingia kwenye nyumba ya mtu, lakini sio mimi.
Narinjira mu nzu y'umuntu, ariko ntiyari jewe.
Ninaingia katika ulimwengu wa roho.
Ninjira mu isi imwe
Yaani ninachukuliwa na majini, ninapelekwa kwenye nyumba, ninafungua mlango, ninaingia ndani ya nyumba, ninachukua mabinti, ninalala nao,
nkatwagwa n'amajini, ninjira muri irya nzu, mpugura umuryango, ninjira mu nzu yiwe, nkatora abigeme nkaryama nabo batabizi.
wao hawajui. Nikimaliza ninarudi nyumbani, naingia kwenye chumba changu nalala.
Mpejeje nkasubira mu rugo nkaryama.
Ile hali usifikiri nilikuwa napenda, lakini kwa sababu ni roho ilikuwa ndani yangu, ilikuwa inanipelekesha.
Ntiwibaze ko nabikunda, kuko ari mwebwe yari muri jewe, yarantwara.
Imefika wakati nilikuwa tuna uwezo wa kuzini na mbuzi, wanyama.
Nashitse ahantu nkagenda nkasambana n'ibikoko nk'impene nk'akarorero.
Yaani ile roho inakupeleka kulala na mbuzi.
Ijya mwebwe ikagutwara kuryamana n'impene.
Ngoja nikwambie, wewe kijana ambaye uko hapa, yamkini hata wewe hiyo roho imekuvamia.
Ngomba ndakubarire wa musore uri hano, kuba iyo mpwemu yaragufashe,
Unashangaa mtu analala na mifugo.
wowe ukabona umuntu aryama
Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Walawi ile sura ya 20, Soma mstari wa 6.
Bibiliya iravuga mu Balawi Muri 20, Umurongo wa 6.
Kitabu cha Walawi ile sura ya 20.
Reka muzadusomere Abalawi
Mstari wa 6.
Igice cya 20 ku murongo wa 6.
Kitabu cha Walawi ile sura ya 20.
Abalawi
Walawi sura yake ya 20 aya yake ya 6.
Hapo inazungumzia pia alalai na wapunga pepo, ndio.
Neno linasema, na mtu yule atakaye waendea wenye pepo
Na mtu yule atakayewaendea wenye pepo na wachawi
na wachawi
umuntu yirukira abasimbura imizimu n'abarozi
ili kuzini pamoja nao,
ili kuzini pamoja nao,
akaja kubaragura akabahurumbira,
nitakaza uso wangu juu ya mtu yule,
nitakaza uso wangu juu ya mtu yule,
zohoza igitsure canje kuri we,
nitamtenga na watu wake.
nitamtenga na watu wake.
ndamurandure mu bwoko bwawo.
Endelea.
Jitakaseni basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Jitakaseni. Jitakaseni basi. Ndio.
Nuko mwiyeze mubabera, kuko ndi Uhoraho Imana yanyu,
Nanyi zishikeni sheria zangu na
Ndio.
kandi muzokwitondera amabwirizwa yanje muyashitse.
kuzitenda. Mimi ndimi Bwana Mungu niwatakasaye ninyi.
Jewe Uhoraho ni jewe ndabeza.
Kwa maana kila mtu
Kila mtu.
Umuntu wese
amlaanie baba yake
Ndio.
azovuma se
au mama yake, hakika atauawa.
Ndio.
canke nyina ntazobure kwicwa,
Hakika ataokolewa. Hakika atauawa.
Atauawa. Amlaanie baba yake na mama yake,
ntazobure kwicwa,
Amen.
damu yake itakuwa juu yake.
Ndio.
kuko azoba avumwe se canke nyina, azoba amaraso yiwe niwe azokora.
Na mtu azinie na mke wa mtu mwingine,
Mtu azinie na mke wa mtu mwingine.
Umuntu niyasambana n'umugore wundi,
naam, yeye azinie na mke wa jirani yake,
Naam.
agasambana n'umugore w'umubanyi wiwe,
mtu mume azinie na mwanamke azinie, hakika watauawa.
uwo musambanyi n'uwo musambanyikazi ntazobure
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
kwicwa.
Amina baba.
Amen.
Ukisoma ule mstari wa 6 anasema mtu yule atakayewaendea wenye pepo na wachawi ili kuzini pamoja nao, nitakaza uso wangu juu ya mtu yule, nitamtenga na watu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Umuntu yirukira abasimbura imizimu n'abarozi, akaja kubaraguza akabahurumbira nk'ibihumbu, nzohoza igitsure canje kuri we, ndamurandure mu bwoko bwabo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukianzia ule mstari wa 20 wa sura ya 20 mstari wa kwanza
Ku murongo, igice cya 20 ku murongo wa mbere,
ukienda mpaka mstari wa 24,
utanguriye aho ugashikana ku 24.
nisome ule mstari wa 25.
Reka uno murongo tusome, uno murongo wa 25.
Anasema kwa ajili ya hayo
Nico gituma
mtapambanua kati ya mnyama aliye safi
mukwiye gutandukanya ibihumanya n'ibidahumanya, n'ibidahumanya,
na mnyama aliye najisi, na kati ya ndege aliye tohara
no mu bitungwa no mu bikoko,
na ndege aliye najisi.
n'ibihumanya n'ibidahumanya, mu bisiga no mu nyoni.
Nanyi msizifanye nafsi zenu kuwa machukizo
Ntimuzokwiyandukishirize igitungwa, igikoko, igisiga, inyoni canke ikikwega hasi icyo ari cyo cyose,
kwa njia ya mnyama au kwa njia ya ndege au kwa njia ya kitu chochote ambacho nchi imejaa nacho,
ari byo nsobanura mu bindi ngo mumenye ko bihumanya.
niliowatenga nanyi kuwa ni najisi. Imeisha. 26. Nanyi mtakuwa watakatifu kwa kuwa
Kandi muzombera abera,
mimi Bwana ni mtakatifu,
kuko je Uhoraho ndi uwera,
nami nimewatenga ninyi na mataifa,
kandi nabatandukanije n'ayandi mahanga ngo mube abanje.
ili kwamba mwe wangu. Ukisoma mahali fulani kwenye Kumbukumbu la Torati linasema, ukisoma mahali fulani kwenye Kumbukumbu la Torati
Niwasoma mu bya gusubira mu byagezwe, ravuga
linasema amelaaniwa mtu yule alalaye na mnyama.
ti aravumwe uryama n'igikoko.
Maana yake hii ni roho kamili inayotenda kazi.
Iyi ni mpwemu mbi ihumanye.
Wewe ukilala na mnyama,
Niwaryama n'igikoko,
maana yake umekaribisha laana kwenye maisha yako.
kuko wazanye umuvumo mu buzima bwawe.
Mimi nilikuwa natembea na mbuzi
Jewe nama ndyama n'impene n'intama.
na kondoo.
Tunaenda kuchunga kondoo huko tunazini nazo.
Nkagenda kuziragira ariko nkaca ndyama nazo.
Tunaenda kuchunga mbuzi tunazini na mbuzi.
Natwara impene kuziragira nkaca nsambana nazo.
Lakini hatukuwa sisi, ilikuwa ni roho iliyokuwa ndani yetu.
Ntiyari twebwe ariko yari imyuka yari muri twebwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu nashimwe cyane.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya. Ninazungumzia nini?
Ndiko ndavuga iki?
Nikawa nimeokoka.
Ndakizwa.
Baada ya kuokoka rasmi,
Maze gukizwa, ndakizwa gose.
Mungu akanipa mchumba.
Yesu arampa umufasha.
Aliponipa mchumba aliyetoka kwenye madhabahu yake,
Amaze kumpa, yavuye mu ishengero ku gicaniro ciwe,
kwa sababu nilimwambia Mungu,
kuko narabwiye Kristo,
kama nilikuwa nimeandaliwa mke
namba nari narateguriwe umudamu
kwenye madhabahu ya shetani,
ku gicaniro c'umugwanizi,
naomba uniandalie mke uliyemkusudia.
jewe ndakeneye umpe umudamu waneguriye.
Na kweli Mungu akawa amenipa mke.
Ku vy'ukuri Imana mu mudamu.
Sasa wakati nakupeleka kwenye pointi yangu,
Igihe ndagutwaye kuri no point yanje,
vita ya kiroho.
intambara y'umwemu,
Wakati mke wangu ni mjamzito,
igihe yari yibungenze umudamu wanje,
mimi nilikuwa nafanya kazi mbali na mji,
narakora kure no gisagara,
nikawa namwacha pale nyumbani nilipokuwa nimepanga chumba,
nkamusiga mu rugo, ama nari mpanze icyumba.
kwa sababu nilipokuwa naoa wazazi walinitenga.
Igihe narongora, umuryango warantaye.
Yaani baada ya kuokoka nilitengwa na wazazi,
Maze gukizwa, umuryango warantaye,
wakasema hatukujui, na Yesu ndo atakuwa baba yako na ndio mama yako.
bavuga ati ntitukuzi, na Yesu ni we azoba so na nyoko.
Na nikasema
Naje ndavuga,
na mimi ninaamini kwamba nyie ni wazazi wangu wa kimwili,
naje ndizeye, ndazi yuko muri abavyeyi banje b'umubiri,
nilizaliwa nikapita kwenu, hamtaacha kuwa wazazi wangu.
navutse nciye muri mwebwe, ntimuzoreka kuba abavyeyi banje.
Lakini Yesu ni mzazi wangu wa kiroho.
Yesu nawe ni umuvyeyi wanje w'impwemu.
Sema amen.
Vuga amen, vuga amen, vuga amen.
Sema amen. Sema amen. Ninajua huyo Yesu aliyeniokoa
Ndazi Yesu yankijije, arandera, azonyambika, azompa umugore, arazi ko nzobaho, azonzigama, sinzotinya ikintu icyo ari cyo cyose, kuko namenye Imana y'ukuri ni.
atanitunza, atanivisha, atanipa mke, anajua nitaishi maisha gani, atanilinda, sitaogopa chochote kwa sababu nimemjua Mungu wa kweli ni nani. Sema amen. Sema amina tena.
Vuga amen.
Walinikalisha kikao mashehe,
Baranyicaritse abashehe,
wakasema umechanganyikiwa.
bambara ngo wamaze gucanganya ikigo cyangwa urasaze,
Wakasema hivi au ufikiri mara mbili mbili,
banza kwanza wiyumvire kabiri kabiri,
labda kuna shetani alikuvamia ili uokoke uwe kafiri.
tini shetani nyabaki yagufashe kugira ngo ukizwe.
Nikamwambia hapa hakuna shetani wala nini.
Aha ati nta satani cyangwa iki, niko nababwiye.
Yaani nimekutana na nguvu inayoshinda shetani aliyokuwa ndani yangu.
Ati nahuye n'inkomezi zisumba za satani ari muri jewe,
Kwa sababu ilifika wakati nikatafuta kila namna ya kuondokana na mapepo
kuko hashize igihe nshika aho ndondera ingene ntandukanya n'imyuka mibi
na mizimu iliyokuwa imekamata maisha yetu.
n'imizimu yose yari yafashe ubuzima bwacu.
Familia nzima tumeandaliwa kuwa waganga wa kienyeji.
Urumva imiryango yose wari wateguriwe kugira ngo tube abaganga, tube abapfumu,
Yaani wote tuliobaki
bose abo twari kuguma ngabo, ko abari basigaye bose bari abaganga b'abapfumu.
tulikuwa ni waganga wa kienyeji, familia nzima. Yaani kila mtoto anayezaliwa ni mganga wa kienyeji.
Umwana wese yavuka yaba yari kuba umuganga we,
Anakamatwa na roho za mizimu,
yatwara iyo mizimu,
anakamatwa na mapepo, anaambiwa ni lazima uwe mganga wa kienyeji.
agafatwa n'imizimu, akabwirwa ati wowe utegerezwa kuba umupfumu.
Hakuna kitu kilichokuwa kinaniuma
Nta kintu cyambabaza,
kwamba mimi ninatamani niwe daktari wa hospitali
nifuza kuba dogiteri mu bitaro.
toka bado nasoma.
Kuva ndiko ndiga
Nilikuwa natamani niwe daktari niwatibu watu hospitali,
nashaka mbe dogiteri wo kuvura abantu,
na nilikuwa napenda masomo ya sayansi.
kandi nakunda siyanse cyane.
Lakini kumbe ndani yangu tayari kuna roho inataka niwe mganga wa kienyeji.
Kumbe muri jewe, kumbe hari impwemu ishaka yuko mba umupfumu.
Nimelisishwa bado tumboni mwa mama yangu,
Nayihawe nkiri mu nda ya mama,
ambayo ni ile roho ya babu yangu
ya mpwemu ya sokuru, kuko yari umupfumu kandi umurozi,
ambaye alikuwa mganga na mchawi mkubwa. Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo bado nikiwa mdogo,
niyo yaza mu nda tukiri abana.
nasumbuliwa na kichwa bado niko mdogo.
Nkumva mutwe urandiye,
Yaani tumbo linasumbua
mu nda hakanja,
nikilala chini, yani tumbo likinishika
iyo Inda mu nda hamfashe.
Nikilala chini, hata masaa mawili yanapita, ndio tumbo linaachia.
Ndyamye hasi, n'amasaha 2 yararenga ndiko ndaribwa. Hama nkumva ndagize amahoro.
Nashikwa na kichwa kinauma.
Umutwe ukanja.
Nikienda hospitali hakuna tatizo.
Nagenda mu bitaro, Bakambwira nta kibazo.
Kumbe ni ile mizimu ndio inanisumbua.
Kumbe ni ya mizimu yari muri jewe niyo yambuza amahoro.
Kaka yangu mimi nayemfuata,
Uwo nkurikira murumuna wanje,
na yeye akawa anasumbuliwa na hivyo hivyo.
nawe nyine arafise ikibazo nk'icyo.
Dada yangu wa pili kuzaliwa, naye amesumbuliwa na mizimu bado mtoto.
Mushikanje wa kabiri wacu nawe yarafise ico kibazo nyine.
Dada yetu wa kwanza kuzaliwa, naye anasumbuliwa na mizimu tangu utoto.
Mushikacu wa mbere nawe nyene ivyo nyene niyo cyari ikibazo ciwe.
Ameachishwa chuo
Yakuwe mu ishure
akiwa bado amebakiza miezi 6.
Ari asigaye amezi 6 arangize.
Ameachishwa chuo.
Urumva yakuwe mu ishuri agomba guheza
Chuo university akiwa amebakiza miezi 6,
university, asigaye amezi 6,
ambaye ni dada yetu wa kwanza.
kandi ni mushikacu wa mbere.
Mpaka hapa ninapokuambia leo,
N'ubu ndiko ndakubwira,
hapa ninapokuambia leo, ndiye mganga wa kienyeji aliyebaki kwenye familia.
n'ubu ndiko ndakubwira, Niwe muganga, niwe mupfumu asigaye mu muryango.
Yuko Mwanza, sehemu moja inaitwa Mwanza,
Ari muri yitwa Mwanza, aho bita Mwanza,
maeneo ya CCM Kirumba.
Aho hantu avuze.
Mpaka leo hii ni mganga wa kienyeji.
Gushika ubu nyene n'umupfumu.
Ukifika pale ukaona maisha yake unalia machozi.
Uravye ubuzima abayeho urarira.
Anaishi maisha ni bora hata mwehu au kichaa anavyoishi.
Abayeho ubuzima buri munsi y'umusazi.
Hayo ndio maisha tuliyoishi.
Ubwo nibwo buzima twabayemwo.
Huyu dada amebakiza miezi 6 amalize chuo,
Yari ashaka arangize, mu mezi 6 ategwa inda,
akapigwa mimba, akafukuzwa chuo,
arirukanwa ku ishuri, atangura kuyerera hirya no hino, agenda Dar es Salaam,
akaanza kutangatanga, anaenda Dar es Salaam, anakaa miaka kadhaa, akapotea hata tukujua alipo.
Aranatakara ntitwamenya n'iyo ari.
Zaidi ya miaka 10
Haca imyaka 10 tutazi iyo ari, Yaratakaye.
hatujui alipo, amepotea. Tulishakata tamaa kwamba tuna dada yetu anaitwa Shani,
Twaramaze no kwihebura, tuvuga ati mushikacu yitwa uko nyene,
kwa sababu ya yale maagano yalikuwa yanatesa familia.
Kubera y'izo ngorane zari mu muryango.
Kaka yangu wa kwanza
Musaza mwene wacu wa mbere,
wa kiume,
mukuru wacu w'umuhungu, murumuna wacu
wa kiume umuhungu, ambaye ni watatu kuzaliwa,
wa gatatu,
wa kwanza alikufa.
Wa mbere yarapfuye.
Huyu Shani aliyebaki hai ndio wa kwanza aliyebaki hai.
Uyu rero Ishani niwo wa mbere ariho.
Maana yake amekuwa wa kwanza kwa sababu yuko hai, lakini wa kwanza kabisa alikufa.
Niwo wa mbere kuko niwe ariho, Ariko uwa mbere yarapfuye.
Watatu ndio kaka yetu, dada yetu, watatu ni dada yetu,
Uwa gatatu niwo mushiki wacu,
naye ameteswa na mizimu akiwa bado mdogo.
Nawe yagize ikibazo cy'imizimu akiri muto.
Anakutana na ule mzimu wa bibi
Agasura na wa muzimu wa nyokuru
wa kichawi
w'uburozi,
unamtokea,
ukaseruka,
unalazimisha ili afate maagano yake.
Ukamubwira ati kurikira ivyanje.
Ameteseka, alikuwa hata hali nyama,
Yarababajwe kugeza aho atarya n'inyama.
Akila nyama anavimba mwili mzima.
Yarya inyama akavyimba umubiri wose.
Maana yake ile mizimu ilikuwa imemkataza kula nyama.
Iyo mizimu yaramubujije kurya inyama.
Sasa kaka yetu wa nne ambaye ndio wa kwanza muhungu,
Uyo muhungu wa mbere rero,
na yeye akakamatwa na roho ya babu yetu,
nawe afata n'iyo mpwemu ya sekuru,
ambao huyo babu yetu anaitwa Mzee Mavumila,
Yitwa Mzee Mavumira uko nyene,
ambao ndio wale walihama kutoka Kongo miaka ile,
Abo bavuye i Kongo iyo myaka ya kera,
wakawepo maeneo ya Kalinzi
baca bagenda kuba muri Kalinzi,
kwenye mlima Kisozi.
Kuri iyo musozi avuze.
Haliho mlima uitwa Ikisozi.
Uyo mlima unaitwa Kisozi.
Alikuwa na wake 12.
Yari afise abagore 12.
Wake 12.
Abagore 12.
Ukifika pale Kalinzi hata leo,
Ushitse haji Kalinzi n'umunsi,
ukiuliza familia ya Mavumila,
niwa bazi no uno muryango avamwo,
wanakuonesha ni karibia huu mtaa wote ni familia yake.
bashobora kukwereka ati ni nk'aka gasagara kose.
Alikuwa ni chifu.
Yari umukuru.
Alikuwa ni chifu.
Yari umukuru muri ako gasagara.
Alikuwa na ng'ombe wengi.
Yari afise abagore benshi.
Sasa akapewa jina huyu kaka,
N'inka nyinshi. Ahabwa izina uwo musore ahabwa izina ry'uyo sekuru.
Ile roho ikamkamata na yeye,
Iyo mpwemu rero ikimuzako,
akawa anazini na wanawake,
akama asambana n'abagore,
kila anayekutana naye anampa mimba.
Uwo ahuye nawe akamuhinda.
Kwa hiyo ana watoto karibia kijiji.
Afise abana bagomba kugwira mu gasagara kose.
Maana yake ile roho ya uzinzi ikaingia ikakaa ndani yake.
Iyo mpwemu y'ubusambanyi yinjira muri we.
Kuna kipindi alikuwa akikamatwa na mapepo,
Hari igihe yafatwa n'imiyaga mibi, agatwagwa ku mva, agatwagwa mu ishyamba, Akaryama iyo nyine,
anapelekwa makaburini, anapelekwa porini, analala huko huko. Akapewa masharti,
agahabwa masheriya.
yaani ikifika saa 1 hujafika nyumbani
Niyo yashika saa moya atarashika mu rugo, ucuba umusazi.
anakuwa kichaa. Kwa inatakiwa saa 12 kabla ya jua kuzama
Byasaba ko saa 12 kugira ngo izuba ritararenga
anatakiwa awe amefika nyumbani.
abe yashitse mu rugo.
Nje ya hapo analala porini au makaburini.
Aho inyuma yaho byasaba ko aryamiye canke mu
Akapewa mavazi, akatakiwa kununua mavazi yale ya mpuzu. Umani uramenye mpuzu? Impuzu.
impuzu.
Iliho impuzu yidi wachu impuzu.
Kuna nguo ari iwacu kule kwetu.
Ile mpuzu ni vazi la limetengenezwa na magome ya mti.
Iyo ni za mpuzu z'abakera z'ibiti.
Yes, zabakela.
Muvumuvumu mu manda,
Hizi mivumu. Wanachukua mti wanauchubua.
zijya mu manda muhororo, Zijya mpuzu za kera
Wanaugomoa magome. Ehe. Sasa ndio ilikuwa vazi la wazee wetu.
Nizo zari yari imyambaro y'abasokuru bacu,
Kwa akatafuta akawa anavaa.
Nizo yarondera nawe arambara.
Sikiliza nikwambie, shetani hata akikupa masharti ya namna gani,
Ngoma ndakubwire, shetani naho yoguha ibimeze gute,
hata ukiyatimiza yale masharti, usifikiri kwamba ndio umepona.
naho wobishikana, ntiwibaze yuko wakize.
Shetani hautamtimizia masharti yake.
Ibyo Satani akubwiye, amategeko yiwe.
Huyu dada yangu,
Uyu mushikanje,
huyu ambaye alikuwa anaitwa Hidaya,
uyu yitwa uko nyene,
leo tunavyoongea ni marehemu.
Ubu turiko turaganira yarapfuye.
Na yeye amenyongwa na hayo hayo mamizimu.
Nawe nyene yishwe n'iyo mizimu.
Toka bado mdogo aliambiwa lazima utumikie uganga na uchawi.
Kuva akiri muto byamusaba yuko abikorera.
Akaambiwa tafuta hiki,
Bakabwirwa ati rondera iki, rondera niki,
katafute na hiki, kusanya na kile, ili ufanye kazi zetu.
rondera na kijya byose ushyire hamwe kugira ngo ukore akazi kacu.
Alitumia gharama kubwa, kila akipata fedha
Igihe cyose yaronka amafaranga akagenda i Kongo kurondera ibintu nk'ivyo.
anaenda mpaka Kongo kutafuta baadhi ya vitu. Kuna kile kiti, vile viti vile vya zamani
Hari zijya ntebe za kera bijya abakera bambara ko baba bategetsi ni abami na zijya ntuze amacumu na zijya ntebe z'abami ba kera.
vya machifu na ile mikuki, amachumu ya Bakela. Akaenda kutafuta, amekusanya kila aina ya uchafu,
Yaragiye kubirondera, yarondeye, urumva ibyo byose ayo mangetekete, ariko Satani ntiyamuretse.
lakini shetani hakumwachia. Hatima yake mwaka 2019
Mu 2019
na yenyewe yakamnyonga,
yaramunize,
akawa amekufa.
nawe arapfa.
Huyu kaka yetu ndo akawa wa kwanza kuokoka
Na rero uyu murumuna wanje aba uwa mbere gukizwa mu 2008,
miaka ya 2008, ndo akawa amefungulia lango la wokovu kwenye familia yetu.
aba ari we yutugura umuryango w'agakizwa mu muryango.
Sema amen.
Amen. Vuga amen.
Sema amen.
Vuga amen.
Sema amen.
Vuga amen.
Huko nyuma nilisema
Nari navuze
baba yetu alikuwa amependwa na jini
data yari yarakunzwe n'ijini,
na alikuwa anatakiwa kuoa jini,
byasaba yuko arongora ijini,
na likamlazimisha likasema,
riramubwira
usipofunga ndoa na mimi
ati nutagira mariage nanje
hautaoa mwanamke yoyote.
ntuzorongora uwundi mugore.
Na kweli alipotafuta mwanamke yoyote ili aoe,
Kugira ngo arondere uwundi mugore,
lile jini likawa linamtenganisha naye.
Urumva iryo jini ryaca rimutandukanye. Igihe cyose arondeye umugore yorongora,
Yaani zinatokea vurugu tu kwenye ndoa,
haca haboneka ibibazo
mwisho wake wanaachana.
maze bagatandukana.
Linamtokea linamwambia, nilikwambia mpaka ufunge ndoa na mimi.
Rikamubwira ati jewe nakubwiye mpaka ugire mariage nanje.
Nilisema kuna watu wanafunga ndoa na majini bila kujua,
Navuze hari abantu bagize mariage n'imizimu batabizi,
na wengine wamefunga nayo kwa kujua kabisa.
n'abandi bayikoze babizi.
Humu mtaani kuna majini mengi tunakutana nayo.
Hano mu bisagara hariho amajini menshi duhura nayo.
Mengine yanauza maduka
Ayandi arafise amaduka ngaho yuguruje amashope,
na mengine ni wame wa watu,
abandi bararongoye n'abantu bari aho.
lakini kama hauko rohoni huwezi kujua.
Urumva utari mu mpwemu ntushobora kuyamenya.
Nirudi hapa kwa mke wangu. Bwana asifiwe.
Ngaruke kuri mukanje.
Bwana asifiwe.
Yesu ashimwe.
Na kufundisha vita ya rohoni.
Ndiko ndakwigisha intambara y'impwemu.
Namna ya kushinda vita ya wapi?
Ingene ukwiye kunesha intambara y'impwemu.
Ya roho. Mke wangu alipokuwa mjamzito,
Mukanje yibungenze,
mimi niko kijijini,
jewe ndiyo mu mavillage,
niko nafanya kazi, nilikuwa nafanya kazi ya maabara.
ndiko ndakora ako kazi,
Mungu alinipa neema, nilipita nikasomea afya kidogo, short course.
nti narasevye ikiganga gato,
Wakati sasa nimemaliza chuo,
maze guheza
ndo nikawa nimepata kaajira kakufanya kazi kijijini.
nca ndonkaho nkorera hiyo inyuma mu gisagara.
Nilikuwa naenda narudi siku ya Ijumaa,
Naragenda nkagaruka vendredi
ili Jumamosi
kugira ngo kwa gatandatu
nikawafundishe watoto wa Compassion.
kugira ngo nigishe abana bari muri uwo mugwi wa Compassion.
O Compassion. Nikawa narudi na wafundisha. Siku moja,
Nkaza umunsi umwe ndiko ndabigisha,
kwa sababu nilipookoka nilijua silaha pekee inayonisaidia mimi
ikihe nakizwa namenye ikigwanisho kimfasha n'amasengesho, n'amasengesho.
ni maombi. Ni maombi. Hakuna dawa ya kienyeji itakayonisaidia tena.
Ti nta mutsi w'abapfumu ufashe ukundi,
Kwa sababu kama ni dawa tumetumia za kila aina.
namba ari imiti twarakoresheje imitwe itandukanye.
Mimi unavyoniona hapa nina chale mwili mzima.
Aho mbona mfise indasago hose,
Nikikufuria hapa unaweza ukakimbia.
nkuye ngaha impuzu wo kwiruka,
Lakini ni damu ya Yesu, baada ya kuokoka ameendelea kuzifuta zile chale.
ariko amaraso ya Yesu Kristo yagiye avuta izo ndasago zose.
Ulikuwa ukiugua homa kidogo unapigwa chale.
Wumva akariro gato gaca ugenda bagagukubita indasago,
Baba kwa sababu ndio alikuwa mganga mkubwa pale Ujiji.
kuko data niwe yari umuganga hajya muri Ujiji Kigoma.
Tulikuwa na nyumba ya uganga kabisa.
Twari dufise inzu bavuriramwo
Wagonjwa wapo pale kama hospitali.
n'abagwayi bari hajya nko mu bitaro.
Yaani tumekula kuku za watu,
Twararya inkoko z'abantu bazanye,
mbuzi za wajinga na wapumbavu tumezila sana.
impene z'abashenzi zose twarazirya.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema wajinga ndio wali wao. Eti eh?
Bibiliya iravuga ati abashenzi abajinga.
Tena wakati mwingine hata kama ile dawa haihitaji mbuzi, unamwambia unajua tuna siku mbili tatu hatuli nyama. Sasa tumwambie huyu mgonjwa huyu alete mbuzi mweusi. Bila mbuzi mweusi huu ugonjwa hautoki.
Umva tumaze kumara nk'iminsi ibiri tutarya, twabwira ati uno mushenzi azane intuzi impene yirabura.
Kumbe lengo letu
Urumva ati atazanye impene yirabura ntakira.
lengo letu ili tule nyama ya mbuzi.
Urumva intumbero yacu yo kugira ngo turye inyama y'impene,
Kwa sababu tuna siku hatuli nyama.
kuko tumaze iminsi tutarya inyama.
Alafu uone waganga wa kishenzi walivyo washenzi.
Ingene bajya bapfuma ingene n'abashenzi,
Wanakuambia ile nyama hauruhusiwi kuila.
ijya nyama ntiwemerewe kuyiryako.
Anakuambia anakula yeye mwenyewe na familia yake.
Ati ni jewe n'umuryango wanje gusa.
Tumetafuna mifupa ya mbuzi na kuku.
Twararya urumva amagufa y'impene n'inkoko.
Hata ukimleta mama hapa au ndugu zangu watakwambia nilikuwa napenda sana miguu.
Uzanya bene wacu na mama barakubarira.
Yaani katika nyama ya kuku nilikuwa napenda miguu.
Eka nakunda inyama zo ku maguru.
Mama alikuwa akichinja kuku tu. Namwambia mimi nataka miguu, miguu.
Baba inkoko. Naca mvuga ati jewe n'amaguru.
Nakimbia na mguu niko nakula, bado mtoto mdogo.
Nirukanka ndiko ndarya amaguru y'inkoko ndi umwana muto.
Ulikuwa ukiugua kidogo unaingizwa kwenye chumba maalum.
Umva wari urwaye gato baca bakwinjiza mu cyumba kanaka,
Unakalishwa kwenye kinu.
baca bakwicarika hasi.
Alafu hapa mbele kuna mtwangio. Unahitaji mtwangio. Umusi.
Hariho bakwicaza ku isekuru.
Alafu ali umusi.
Aha munsi rero
Ukautabaga.
ukatangura gukubita
Ukautabaga.
ku muhini, washira umuhini hasi ukicara ku sekuru, amaguru ukashira hejuru y'umuhini, hama ugatangura kutabaga.
Ukauta ukumuhini ukuseku ukautabaga. Alafu bakaza bakakutulicha isarago.
Banakuja sasa kukuchanja, banakuja kukuchanja,
Bacha isarago. Alafu wanakuchanja na kupaka dawa.
hama bagaca bagusiga umuti.
Hatukujua kwamba kuna msaada mwingine zaidi ya uchawi,
Ntitwamenye yuko hari umurozi aruta abandi barozi,
kwa sababu hatukuwa na nguvu nyingine zaidi ya uganga.
kuko nta yindi nguvu twari dufise kuriko ubwo burozi.
Na ndio maana kwenye imani ya Kiislamu
Nico gituma mu kwizera kw'abayisilamu
ni lazima kila Muislamu awe mshirikina.
ni ngombwa kugira ngo umuyisilamu wese abe umushirikina.
Asikudanganye mtu kwamba Muislamu sio mshirikina.
Ntihagire umuntu akubesha ngo nta muyisilamu atari umushirikina,
Hata kama awe shehe wa mkoa ni mshirikina.
naho yoba ari inde wose n'abashirikina, kuko iyo bagwaye
Kwa sababu akiugua, akipata changamoto, hana mahali pengine pa kukimbilia,
Yumvise akantu kariko kose, nta handi afise ho guhungira canke na mu bapfumu.
lazima afanye uganga na uchawi.
Ni ngombwa agira umuganga amuvura.
Alafu Qur'ani inasema wakati huo shetani amewafunga ufahamu,
Korowani iravuga ati Satani yarabafunze ukumenya kwabo gutahura,
akawaambia hata sisi tunakataa ushirikina kwenye dini yetu,
ngo na twebwe turemera abashirikina cyangwa abagenda gufumura bakunda kuraguza, kuraguza,
kwamba hata sisi tunachukia ushirikina,
kuko natwe turanka kuraguza,
na Qur'ani inakataza ushirikina.
na Korowani iranga kuraguza.
Na ukimwendea Muislamu yeyote atakwambia hivyo
Kandi ugiye ku Muislamu uwo ari we wese arakubwira uko
kwamba hata dini yetu inakataa.
te n'idini ryacu riravyanga.
Lakini unajiuliza swali, kwa nini kama dini inakataa
Ukibaza namba dini vyanga
lakini wao wote ni washirikina?
bose bakaba baja kuraguza,
Kuna siri nzito ambazo zimefichwa kule ndani.
kuko hari ibanga rinyegeje indani.
Nikwambie leo, usipokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yako,
Ndakubwira uno munsi, udafise inkomezi za Mpwemu Yera muri wewe,
ni lazima kutakuwa na nguvu chafu ndani yako.
hategerezwa kuba inkomezi mbi muri wewe.
Na ndio maana itakubidi utafute msaada mwingine wa ziada.
Nico gituma bigusaba yuko urondera ubundi bufasha butandukanye.
Ninakutamkia leo, Roho Mtakatifu ashuke juu yako katika jina la Yesu Kristo.
Ngomba nakubwira uno munsi, Mpwemu Yera amanuke kuri wowe mu izina rya Yesu.
Roho Mtakatifu awe msaada juu ya maisha yako katika jina la Yesu.
Mpwemu Yera umufasha wawe mu izina rya Yesu Kristo.
Kwa sababu sisi hatutumii hirizi wala uganga.
Kuko twe tudakoresha ibiheko cyangwa abapfumu,
Hatuna msaada mwingine wala tegemeo lingine, bali tunamtegemea Mungu aliye hai.
nta bundi bufasha dufite, tutegemeye izina rya Yesu Kristo.
Sema amen. Sema amen.
Vuga amen, amen.
Sema amen. Tunaitegemea nguvu ipitazo nguvu zote. Sema amina.
Twizeye ingufu, inkomezi zisumba izindi nkomezi.
Mimi toka naokoka sijawahi kuchanja chale tena.
Kuva nkizwa ntibaregera bandaza gukundi, sindiyongera mbike ibigiheko, sindatanga kafara ukundi cyangwa ikimazi, sindasasira ibimazi.
Sijawahi kumeza hirizi tena. Sijawahi kutoa kafara tena. Sijawahi kufanya tambiko lolote, bali ninaishi kwa damu ya Yesu. Sema amen.
Amen, amen.
Sema amen. Sema amen.
Amaraso ya Yesu, amen, amen, amen.
Sema amen. Sema amina. Na mapepo yakija yanatawanyika. Sema amina.
N'imiyaga yose iriruka, vuga amen, amen.
Sema amina. Maana ipo nguvu ya Mungu aliye hai.
Kuko hari inkomezi zisumba izindi, zisumba ubuganga, zisumba abarozi.
Ni zaidi ya uchawi, ni zaidi ya uganga. Sema amina. Sema amen.
Sema amen, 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 amen.
Sema amen. Sema amen. Watoto wangu wanalindwa na damu ya Yesu.
Abana banje barindwa n'amaraso ya Yesu Kristo.
Watoto wangu wanalindwa na damu ya Yesu.
Abana banje barindwa n'amaraso ya Yesu Kristo.
Mtoto wangu hata mmoja hana chale.
Umwana wanje nta n'umwe afise indasago, nta n'umwe anywa umutsi w'igishenzi.
Hajawahi kunywa dawa ya kienyeji. Sema amina. Sema amen.
Vuga amen, vuga amen.
Sema amina tena. Biblia inasema kwenye kitabu cha Hesabu 20, Hesabu, kitabu cha Hesabu
Bibiliya iravuga mu gitabo cya Yesaya 20 guharura
23:23,
23, nta
hakuna uganga, hakuna uganga, hakuna uganga juu ya Yakobo, wala hakuna uchawi juu ya Israeli.
ubupfumu, ntaco ubupfumu kuri Yakobo, zogira icyo bigira aba Yakobo cyangwa ku Bisirayeli, cyangwa kuzogira Abisirayeli indagu.
Sikiliza, wakati wana wa Israeli wanakuja nchi yao, wanaenda kuitafuta nchi yao ya ahadi.
Igihe abana b'Isirayeli baza mu gihugu cyabo, bagenda mu gihugu cyabo cy'isezerano,
Nisikilize, wachawi walikuwa wameandaa ukuta wa Yeriko, lengo kuzuia wana wa Israeli wasiingie.
bari abarozi bari bateguye igihome cy'i Yeriko kugira ngo abana b'Isirayeli ntibinjire.
Lakini Mungu akawaambia, hii vita sio ya mwili, hii vita sio ya kwenda na mashoka, hii vita sio ya kwenda na mapanga, hii ni vita ya kuliitia jina la Yesu.
Ariko Imana irababwira ati ino ntambara si y'umubiri, iyi ntambara si kugenda n'imipanga, si kugenda n'amashoka, ni intambara yo guhamagara izina rya Yesu.
Sema amen. Sema amen.
Amen, vuga amen, vuga amen.
Sema amina. Sema amen. Unajua vita ya kiroho ni nyepesi sana.
Urazi intambara y'imwuka ni iroroshe cyane,
Haihitaji chuo cha kung fu,
ntisaba bindi birebire,
haihitaji uende chuo cha karate,
ntibisaba ko ugenda kwiga ingene urwana karate,
haihitaji ujue kupambana na uende ukafanya mazoezi ya gym mpaka uwe na msuli mkubwa.
ntibisaba ko ugira amajimu cyangwa ugira ukuboko kunini.
Yaani vita ya kiroho ni nyepesi.
Intambara y'imwemu iroroshe.
Ukisoma kitabu cha Yoshua ile sura ya 6, Mungu anawaambia wana wa Israeli, msiogope.
Yoshuwa 6, Imana irabwira ati ntimutinye.
Hebu mwambie jirani yako usiogope.
Bwira mugenzi wawe ati ntutinye, ati ntutinye umwansi wawe, ntutinye abarozi bari ngayo hafi yawe, ntutinye imizimu yo mu muryango wanyu, ntutinye imizimu.
Usiogope adui yako. Usiogope wachawi walioko mtaani kwako. Usiogope mizimu ya ukoo wenu. Kuna watu wanaogopa mizimu. Watu wanatii mizimu.
Abantu bakubaha imizimu,
Wanasema bila kufanya tambiko
ati nkwiye gutanga ibimazi, murapfa mwese.
mtakufa wote. Nitawatangazia leo, hakuna mtu atakayekufa na mizimu ya ukoo wenu.
Ngomba nabatangariza uno munsi, nta muntu azova mu muryango wanyu, nta mizimu izotwara ubuzima bwawe.
Hakuna mizimu itakayochukua maisha yako. Sema amen. Sema amina.
Vuga amen.
Ni kanuni ndogo tu.
Ni ikintu gito gusa.
Mungu anawaambia Anamwambia Yoshua, usiogope.
Nicyo yababwiye. Yesu ati ntutinye.
Waambie wana wa Israeli wasonge mbele.
Bwira abana ba Isirayeli babandanye.
Lakini wakifika pale kwenye ukuta ule, kuna kanuni ndogo sana.
Nibashika ku ruhome, hari ikintu gito gusa.
Kanuni ndogo sana.
Hari ikintu gito gusa.
Utawaandaa watu, wataandaa vinanda, wengine watashika vinubi, wengine watashika zeze.
Urategura abantu, ubategura amaturumbeta, abandi bafata barafata nzenze, ibikoresho byose bikenewe, muzunguruka icyo gihome.
Mtaanza kupiga siku ya kwanza, mkiuzunguka ule mji. Ninatamani leo tukauzunguke mji huu katika jina la Yesu.
Ndifuza yuko tuzunguruka kino gisagara mu izina rya Yesu.
Tukaangushe ngome zote za wachawi, tukaangushe ngome za waganga, tukabomoe vibuyu vyote vya giza vilivyokamata mji huu katika jina la Yesu.
Tubomore ibihome byose by'abarozi, n'ibibuyu byose by'umwiza mu izina rya Yesu.
Sema amina. Sema amen.
Vuga amen.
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 Ukuta wa Yeriko ukaanguka kwa jina la Yesu.
Uruhome rwa Yeriko rurabomoka mu izina rya Yesu.
Walipozunguka siku ya kwanza, wanaimba.
Barazunguruka ubwa mbere, umunsi wa mbere, baririmba.
Sema wanaimba.
Vuga baririmba.
Sema wanaimba. Sema wanaimba.
Vuga baririmba.
Balirimba.
Baririmba, wakiimba.
Hivi kwa akili za kibinadamu,
Ariko ku bwenge bw'umwana w'umuntu,
ukuta ambao wanaweza wakapita magari manne,
uruhome rushoboye guca ku imodoka zine,
unaweza ukauangusha kwa kuimba?
Ushoboye kuruhenura n'indirimbo.
Yaani kwa kuimba peke yake uangushe ukuta unaopita magari manne.
Kuririmba gusa birashoboye kubomora. Kuririmba gusa, naho yoba ari inkingi ntishoboye kwihenura.
Hata kama ni huu ukuta huwezi kuuangusha. Sikiliza, shida sio nyimbo.
Ingorane si indirimbo.
Shida ni maelekezo waliopewa. Na yale maelekezo hayakuwa maelekezo peke yake.
Ingorane ni igikenewe nico bari babwiwe.
Yalikuwa ni maelekezo yenye nguvu nyuma yao.
Urumva icyo bari babwiwe byari biherekejwe n'inkomezi, byari biherekejwe n'inkomezi.
Sema amen. Maelekezo yalibeba nguvu ndani yake. Ukifuata maelekezo ya Mungu hakuna adui atakayesimama mbele yako.
Niwakurikira icyo Imana ikubwira, nta mwansi azohagarara imbere yawe.
Sema amina. Sema amen.
Vuga amen, amen, amen.
Sema amen. Sema amen. Unajua shida ni moja. Wakristo tumekuwa Wakristo tukienda peke yetu.
Ingorane ni imwe, turi abakristo tugenda twenyine, tukagenda mu ntambwe, tugenda n'ubwenge bwacu, ntitushira Imana imbere.
Tunataka twende kwenye vita kwa akili zetu. Hatumtangulizi Mungu mbele yetu. Sikia, vita sio ya kwako. Biblia inasema vita ni juu ya Bwana.
Intambara si rwawe, intambara ni iy'Uhoraho.
Sema amina. Sema amina.
Amen, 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 amen.
Sema amina. Sema amen. Haleluya, haleluya. Wangapi wana furaha leo?
Ni bande banezerewe uno munsi?
Wangapi wana amani?
Ni bande bafite amahoro uno munsi?
Ninaona madhabahu za kwenu zinabomoka. Sema amen.
Ndabona impome zibomoka. Vuga amen. Haleluya.
Shetani akitaka kukupiga,
Satani yashaka gukubita
kwa sababu anaijua vita ya rohoni ni nzito,
kuko arazi yuko intambara yo mu mpwemu ni iraremera, agukura mu gakiza.
anakutoa ndani ya wokovu. Naomba watu wawili waje hapa.
Abantu babiri nibaze bihute, iyo misoro ibiri yihute.
Shetani ili akupate.
Satani kugira ngo akuronke, uramubona uno mupapa,
Unamuona huyu baba hapa? Tuko hivi. Tukishaokoka
iyo dukijijwe
huwa Mungu anakuja anakaa ndani yetu.
Imana iraza ikaba muri twebwe.
Si unanielewa? Anasema mkikaa ndani yangu
Aravuga ijambo, aravuga niba muri jewe
nami nitakaa ndani yenu, na mimi na Baba yangu tutaweka makao ndani yenu.
naje nzoba muri mwebwe, naje na data tuzoba muri mwebwe.
Sasa huyu ni mtu aliyempokea Yesu.
Uyu ni wakiriye Yesu Kristo.
Kitendo cha kumpokea Yesu, kuna roho chafu zilikuwa ndani yake,
Amaze kwakira Yesu, hari imiyaga mibi yari muri we, majini, amapepo.
roho za majini, roho za mapepo. Baada ya kuokoka, Wakolosai ile sura ya kwanza na ile fungu la 16 inasema naye alituhamisha.
Amaze gukizwa, Abakolosayi igice cya mbere 16, na
Alituhamisha.
alituambia
Alituhamisha. Maana yake huyu hapa alikuwa huku kwa shetani.
yaratwimuye, yaratwimuye.
Yesu anapokuja, kwa sababu alikuwa kwa shetani, anachokifanya Yesu ni kumhamisha.
Yesu kuko yari kwa Satani, Icyo Yesu yakoze, yamukuye kwa Satani amuzana mu bwami bwiwe.
Anamtoa kwa shetani, anamleta katika ufalme wake. Kule shetani anabaki na kazi zake.
Yamukuye mu bwami bw'umwiza amuzana mu bwami bw'umuco, yinjira mu bwami bw'umuco.
Huyu anaingia kwenye ufalme wa Mungu. Kinachotakiwa kufuata ni Roho Mtakatifu atoke aingie ndani yake, kwa sababu kabla ya pale kulikuwa kuna roho chafu
Igikwirikiwe ni Mpwemu Yera yinjire muri we, kuko imbere yaho hari impwemu mbi, amajini, amapepo, imizimu n'imivumo, ivyo byose bibi.
za majini, za mapepo, mizimu, laana na kila aina ya uovu. Sasa kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yake, na Roho Mtakatifu ni Yesu mwenyewe,
Kuko Mpwemu Yera ari muri we, na Mpwemu Yera ni Yesu,
sasa amekaa ndani yake.
ari muri we.
Anapokuja adui,
Iyo haje umwansi,
shetani anakuja Sogea baba huku.
Satani yaje. Egera ino.
Wakati adui huyu anakuja,
Iyo umwansi aje,
anataka amshambulie huyu,
ashaka kumwata kujya,
anachotaka kukifanya,
icyo ashaka gukora,
njoo, njoo,
niwegere.
Huyu hapa ndio Yesu.
Uyu ni Yesu.
Ukishaokoka, Yesu akikaa ndani yako,
Iyo Yesu ari muri wowe umaze
Yesu huwa anakaa mbele yako,
Yesu aba imbere yawe,
anakutangulia kila itwapo leo.
Akuja imbere ku kintu icyo ari cyo cyose.
Maana yake kwenye vita yoyote, yeye ndio atakayehusika, kwa sababu ni vita ya kiroho, wewe huiwezi.
Kugira ngo intambara iyo ari yo yose, niwe ayigwana, kuko ni intambara y'impwemu, Wewe ntuyishobora.
Kwa inabidi yeye aliyoko ndani yako ndio aje akupiganie.
Bisaba ko wari muri wowe niwe aza kukugwanira.
Sasa ili adui akupate,
Kugira umwansi akuronke,
akija akifika hapa anamuona Yesu, hamuoni yule anaitwa nani?
iyo yegeye ngaho akabona Yesu, Dismas.
Nani? Dismas. Yule wa nyuma nani? Desire. Shetani akija hamuoni Desire,
Shetani yaza ntabona ujya Desire, abona Yesu ari muri Desire.
anamuona Yesu yuko ndani ya Desire. Kwa hiyo akianza kupigana vita hapigani na Desire, anapigana na Yesu.
Iyo atangiye kurwana intambara, uyu aje kurwana intambara ntagwana na Desire, agwana na Yesu.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Anapigana na nani? Na Yesu.
Agwana nande? Agwana na Yesu.
Sasa akiona ameshindwa ile vita,
Abonye adashoboye ijya ntambara,
anachokifanya ni kutumia mbinu na kanuni ya kumtoa Yesu ndani ya Isaya,
icyo akoresha akoresha uburyo bwose ni kugira ngo Yesu asohoke muri Desire,
ili Desire abaki peke yake,
kugira ngo Desire agume ari wenyine, kugira ngo akuneshe.
ili aweze kumshinda. Sasa atamtoaje Yesu ndani ya Desire?
None Yesu yomukura gute muri Desire?
Kuna vigezo atavifanya vitakavyomfanya Desire
Hari ibyo akoresha bituma Desire
amkosee huyo Yesu aliyekuwa ndani yake,
kugira ngo akosereze Yesu ari muri we,
ili Yesu akichukia aweze kuondoka.
Yesu kugira ngo amaze kubabara abe kure yiwe.
Akishaondoka Yesu akakaa pembeni,
Yesu amaze kuvayo akaba pembeni,
Dismas sasa ndio Yesu ameondoka, amebaki Desire peke yake, si ndio?
urumva Dismas ni Yesu, hasigaye Desire wenyine.
Unanielewa? Unanielewa?
Urantahura?
Desire amebaki peke yake. Kwa hiyo mimi shetani nikija namuona Desire, simuoni tena Yesu.
Desire asigaye wenyine. Shetani aje abona Desire ntabona Yesu.
Kwa hiyo naanza kumshambulia Desire moja kwa moja, kwa sababu Yesu hayuko ndani yake.
Biroroshe kumwataka rimwe na rimwe, kuko Yesu ntari muri we.
Kwa hiyo vita ya rohoni,
Intambara mu mpwemu,
shetani huwa anafanya kila namna
Shetani akora uburyo bwose
ili akutoe ndani ya Mungu,
kugira ngo agukure mu Mana, ugume uri wenyene.
ubaki peke yako. Ukishabaki peke yako, anapata nafasi ya kukushambulia.
Ugumye uri wenyene, abaronse ingene gutera.
Kwa hiyo silaha yako muhimu ni kung'ang'ania
Ikigwanisho cyawe cyankenerwa ni kuguma
ili Yesu asikuache.
muri Yesu, Yesu ntagusige.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen. Kugumana na Yesu.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Unatakiwa kumshikilia Roho Mtakatifu.
Ukwiye kugumana na Mpwemu Yera.
Huyu Dismas awe rafiki yako Desire mkubwa mno.
Uyu Dismas abe umugenzi wawe mu buryo,
Hakikisha kila anachokihitaji Dismas umetekeleza.
kuko niyaguta upfuye.
Dismas akikwambia huu ni muda wa maombi,
Dismas akubara n'umwanya wo gusenga,
usiseme huu muda naona biashara yangu duka sijafungua, acha niende dukani.
ntuvuge ati ibyashara byanje ndabona sindugurura,
Usiseme huu muda huu naona acha tu nilale.
ati reka ndyame.
Kwa sababu huyu Dismas ndio anaijua vita ulionayo wewe.
Kuko uno Dismas ni wazi intambara ufite.
Wewe uko mwilini, yeye yuko.
We uri mu mubiri, we ari mu mpwemu.
Kama wameandaa mabomu kukushambulia, wameenda kwa waganga, huyo hapa Dismas ndio anaona.
Namba bateguye amabombe, bagiye ku bapfumu, Dismas arabibona.
Ngoja nikwambie siri hii, Mungu awabariki.
Yesu abahezagire mwicara.
Siku hiyo ndio nilipojua umuhimu wa kukaa na Roho Mtakatifu ndani yangu.
Uwo munsi no namenye akamaro kugumana na Mpwemu Yera indani yawe.
Nimetoka kazini,
Navuye ku kazi,
nimefika pale nyumbani, nikaingia kuoga.
shika mu rugo, ninjira ndiyoga, meje kwiyoga, numva itiro rikomeye,
Nimemaliza kuoga, nikasikia usingizi mzito. Nikasema acha nijilaze.
reka ndyame.
Wakati nimejilaza, nikaona maono ya wazi.
Ndyamye mbona neretswe,
Yaani nikafunguliwa,
nderekwa mugaragaro, mbona imva
nikaona kaburi, kaburi, ya mama na mtoto.
y'umudamu n'umwana.
Alafu Roho Mtakatifu akaniambia,
Hama Mpwemu Yera arambwira,
akasema huyu hii kaburi ya mama
ikaburi y'umudamu ni umudamu wawe, n'iy'umwana ni umwana wawe.
ni mke wako, na hii ya mtoto ni mtoto wako. Mke wako anaenda kujifungua
Umudamu wagiye kwibaruka
na atakufa na mtoto.
arapfa n'umwana.
Unatakiwa kusimama kuomba kukataa roho ya mauti juu ya mtoto, ya mke wako.
Bisaba yuko uhaguruka usenge kugira ngo ukure urwo rupfu.
Niliamka nikiwa rohoni tayari moja kwa moja.
Navyutse ndi mu mpwemu kimwe na
Niko naomba, navunja roho ya mauti.
Ndasenga ndiko ndakura impwemu y'urupfu.
Mpaka yule mama mwenye nyumba alikuwa na yeye anaenda kuoga ili anichukue twende sokoni.
Pakujya mu nyene urugo yariko ariyoga kugira ngo ampitane tuje ku isoko.
Akaahirisha.
Ama aragenda.
Akasema kuna nini?
Aravuga ati hari iki?
Arasivya kugenda kuiyoga.
Arasivya kuja kwiyoga.
Akasema ngoja nisubiri hiki kilichotokea.
Aravuga Ni giki?
Maana mimi nilikuwa naomba nimejazwa Roho Mtakatifu.
Kuko nari nuzuye mpwemu yera arindiriye ati ni giki kiza kuba.
Nilipomaliza kushughulikia zile roho za mauti,
Maze guheza ibyo byose kubisenda,
nikamwambia, nikatoka nje, nikamkuta pale mlangoni.
Ndasohoka.
Akaniambia ni nini?
Ndamusanga
Nikamwambia nimeoneshwa mke wangu anaenda kujifungua.
Ati neretswe mukanje agiye
Alafu kuna roho ya mauti kati yake yeye na mtoto.
mbona impwemu y'urupfu y'umugore n'umwana.
Mke wangu alikuwa ameandikiwa atajifungua tarehe 15 mwezi wa pili.
Izo nizo tariki bari bamwandikiye, tariki 15 z'ukwezi kwa kabiri.
Daktari ndo ameandika.
Nibyo bari bamwandikiye ko yibaruka.
Lakini sikiliza, daktari ni mwanadamu.
Dogita n'umuntu.
Na yeye ni mwanadamu tu kama wewe.
Nawe n'umuntu nkawe.
Hajui makusudi ya Mungu na mapenzi ya Mungu.
Ntazi icyo Imana ifise kuri wewe.
Mungu aliyeko rohoni ndio muumbaji.
Imana yashizeho umutima niyo
Ndio anajua tarehe ya kujifungua kwako.
Niwe azi n'itariki y'ukwibaruka.
Na anaiona vita iliyoandaliwa katika ulimwengu wa roho.
Azi n'intambara yateguwe mu isi y'impwemu.
Nikamwambia dada, siku hiyo ilikuwa ni tarehe 1.
Ndamubwira Uwo munsi yari itariki 1.
Tarehe 1.
Itariki 1.
Mwezi wa pili.
Mwezi wa kabiri.
Mwaka 2018.
Ukwezi kwa kabiri, Muri 2018.
Huku walisema kwamba atajifungua tarehe 15.
Bavuga ati aribaruka itariki 15.
Sasa nikamuuliza Mungu, labda anakaribia kujifungua wiki moja kabla au wiki moja baada.
Ndabaza Imana, ari mu kwibaruka Imbere y'indwi imwe canke inyuma y'indwi.
Nikamwambia dada ambaye ndo alikuwa bosi wangu.
Ndamubara ati Ti, kuno kwezi.
Nikamwambia yule dada alikuwa bosi wangu.
Ujya mwigeme yari bosi wanje.
Nikamwambia niruhusu niende nyumbani
Tununyemerere ngende ntahe
kwa ajili ya kushughulikia hii roho.
Kugira ngo ino mpwemu nongere kandi ayikorereko.
Nimefika nyumbani, ilikuwa siku ya Ijumaa asubuhi.
Nashitse muhira ari vendredi.
Jioni nikampeleka kwenye maombi.
Hama mwijoro ku mugoroba ndamutwara.
Kwanza siku ile ile nikapigia simu watumishi wa Mungu ili wanisaidie maombi.
Uwo munsi Ndahamagara abo dukorana bose kugira ngo bamfashe mu masengesho.
Mimi sikumwambia mke wangu,
Sinamubwiye mudamu wanje,
maana ningemwambia angepanda pressure.
Kuko iyo nza kumubwira iyo yari kuduga tension.
Usiku wakati tunakula, ikiwa hiyo ni tarehe 2.
Igihe twako turafungura, Ni itariki 2.
Tarehe ngapi?
2.
Tarehe ngapi?
Tariki 2.
Akashangaa anakamatwa kama na uchungu.
Yumva ibise biratanguye.
Nikasema hii ni nini?
Ndavuga ati ibi ni biki?
Nikaanza kumwombea.
Ntangura kumusengera.
Tumelala usiku, hakulala usingizi.
Turyamye, Ntiyasinziriye.
Kufika saa 11,
Hasi mu bucagucagu, tariki 3,
tarehe 3, chupa likapasuka.
Poche des irameneka.
Iliyapeneka. Akatoa maji, maana yake anakaribia kujifungua.
Ama irameneka. Irameneka.
Ikabidi nimwamshe mama mwenye nyumba,
Ndavyura nyene urugo.
Tukamchukua tukamkimbiza hospitali.
Mudamu Tumutwara kwa muganga.
Tukamkimbiza hospitali.
Tumutwara kwa muganga.
Tumefika hospitali,
Dushitse kwa muganga,
dokta akasema zimebakia kama masaa 4
dogita aravuga hasigaye amasaha 4 Yibaruke.
ajifungue. Nimekaa mpaka saa 6,
Nicaye mpaka saa 6, Nta na kimwe.
hakuna kitu. Uchungu unakuja unakata.
Urumva ibise bikaza bikagenda.
Ghafla wakaniita, wakaniambia mke wako pressure imepanda,
Barampamagara, ambwira ati tension ku mugore wawe yaduze,
anatakiwa dawa za kupunguza pressure,
bisaba ko bamutera imiti
aongezewe na maji.
Bamwongere n'amazi.
Nikasema tayari hii ni vita, kwa sababu nilishajua kila kilichokuwa kimeandaliwa.
Ati iyi ni intambara kuko maze kuyimenya, Ndazi n'icyateguwe cyose.
Nikasema shetani, nimejua vita yako, ninajua mipango yako, mke wangu atazaa kwa njia ya kawaida.
Ati satani ndazi intambara yawe, ndazi n'intumbero ufise. Ariko umugore wanje aribaruka mu izina rya Yesu.
Subiri uone kilichotokea. Unafikiri shetani ni binamu yako?
Rindira rero wumve. Wibaze ko satani ari umugenzi.
Ndio maana ninawaasa wapendwa, tukae rohoni, tusikae mwilini. Sema amen.
Nshuti tube mu mpwemu mubiri, vuga amen.
Sema amen. Nikaenda nikanunua, acha niwalizishe. Nikanunua nikawaletea.
Ndagenda ndabigura ndabizana, ariko tubandanya dusenga.
Wakati huo tunaendelea kupiga maombi. Imefika saa 8 mchana.
Hashitse saa 8 y'umurango,
Kanesi kamoja kakaniita.
Umuforomakazi umwe arampamagara.
Kakaniambia mke wako anatakiwa afanyiwe operation.
Ati, mukawe ni ngombwa ko bamwopera.
Wamsatule.
Bamubage.
Bamubage. Sisi tunasema ukusatura.
Nuko nyene.
Akasema inatakiwa ufanyiwe operation.
Bisaba yuko bakubaga cyangwa bagusatura.
Kwa sababu mtoto amechoka tumboni.
Kuko umwana ararushe.
Na wewe unaelewa mtoto akichoka hawezi kazaa kawaida.
Urazi umwana iyo arushe ibibazo bica bihaba, kuko n'ibise bica bicika.
Maana uchungu unakata. Alafu ni mimba yake ya kwanza.
Kandi ni imbanyi ya mbere.
Nilichomwambia, nilimwambia kitu kimoja.
Icyo namubwiye ijambo rimwe.
Nikamwambia we nesi,
Mforoma we,
hiyo kauli yako ishie hapo hapo.
Iryo jambo uvuze riherera aho nyene.
Kama wewe ni agent umetumiwa na shetani, umeshindwa.
Namba watumwe na Satani nuneshwe mu izina rye.
Mke wangu hatazaa kwa operation. Kwa sababu sijaona kwenye Biblia mtu aliyezaa kwa operation.
Mukanje naza kuvyara kuri operation. Si warabonye kuri Bibiliya aho umuntu avyara kuri cesarienne?
Unanielewa vizuri?
Urantahura neza.
Akasema wewe mwenyewe umepita afya unajua.
Aravuga
Nikamwambia kujua sio shida.
ati wowe nyine warize by'ikiganga. Ndamubona ati kubimenya ati si ingorane, ati gusa ni kumenya uburyo bwo kuvyara.
Shida ni aina ya uzazi. Unajua shetani ana maajenti wake.
Urazi Satani afise abakozi biwe
Kale kanesi kalichachamaa kweli.
barakora.
Imefika saa 8 inaelekea saa 9.
Hagomba gushika saa 9
Kakaenda kumchukua dokta aliyekuwa ruti, alikuwa zamu.
agenda gutora dogita yari kuzamu,
Kakamwambia twende nikupeleke, kuna dada mmoja ana mimba ya kwanza
aramubwira wa muforoma aramubwira ati ari umwigeme afise imbanyi ya mbere akenewe yuko abagwa.
anatakiwa operation, umwandikie operation. Wakati huo wamemziwia asile.
Uwo mwanya bamaze kumubuza ati ntafungure.
Ndadie.
Nuko gufungura
Ehe. Wameziwia asile ili afanyiwe nini?
bambare ati ntafungure kugira ngo bamubage.
Operation. Niliposikia kwamba wamemziwia asile,
Maze kumva yuko bambujije gufungura,
mimi niliondoka mpaka pale.
narahagurutse
Nikafika naingia kwenye chumba cha leba.
nshika hariya aho ahari.
Biblia inasema
Bibiliya iravuga
mtiini Mungu,
ati nimwubahe Uhoraho,
mpingeni shetani naye atawakimbia.
ati nimu resiste Satani nawe azobahunga.
Unajua kuna wakati unatakiwa kumjua shetani na hila zake.
Urakwiye kumenya Satani n'inzira ziwe zose.
Na ukishazijua hila za shetani ni rahisi kumpinga.
Umaze kumenya ubugenegene bwa Satani,
Huwezi ukampinga kama hujajua hila zake.
umaze kumenya ubugunge bwiwe, arahunga.
Nilienda mpaka pale leba, waliniona kama kichaa.
Ikihe nashika hajya bambonye nk'umusazi.
Ni hospitali ya Baptisti. Ukifika pale Kigoma ulizia Baptisti, wananielewa.
Hajya ku bitaro Kigoma baranzi, bavuze ati uyu muntu yaracanganyike.
Madaktari mpaka walisema huyu mtu amechanganyikiwa. Nikawaambia sijachanganyikiwa, ninajua ninachokifanya.
Nababwira ati jewe ndi muzima, ndazi icyo ndiko ndakora.
Nilienda mpaka leba nikamwambia wewe, nikaona mama mmoja ana mimba, anafanya fanya mazoezi.
Nabonye umumama yibungenze ariko aragira ama exercice.
Anakuja ili aingie leba. Nikamwambia we mama, naomba unisaidie.
Ndavuga ati wa mama umfashe.
Unamuona yule mama amekaa kwenye kile kitanda kile.
Ati urabona ujya mu mama yicaye kuri kijya gitanda,
Unaona kile chakula kimewekwa kule chini.
urabona kijya zijya njya basize munsi, genda ubikureyo umuhe afungure,
Nenda kakitoe kule chini, umpe ale. Tena umpe nikiwa naona.
kandi umuhe ndiko ndabibona.
Wakati huo askari amekuja kunizuia pale, ni leba ya wanawake.
Uwo mwanya urumva umupolisi cyangwa sekirite yaje kunzibira, umugabo ntiyemerewe kwinjira hariya.
Wanaume hawaruhusiwi kwenda pale. Lakini mimi nikamwambia Mungu nayemjua, nayemtumikia, najua ninachokifanya.
Ndamubwira Imana nzi kandi nkorera, ndazi icyo ndiko ndakora.
Akampa chakula akaanza kula.
Aramuha indya atangura gufungura.
Nilipoona anakula nikawa na amani.
Mbonye atangiye gufungura ngira amahoro.
Nikasema hatua ya kwanza nimeshinda. Sema amen.
Intambuko ya mbere ndanesheje.
Sema amen.
Amen, amen.
Sema amen. Kwa sababu amekula, hamna operation tena.
Kuko ariye nta operation kandi.
Dokta akatoka kule ruti ndo anakuja na kale kamama.
Dr araza yiruka
Kale ka agent kameandaliwa.
n'abantu na wa mu agent wa Satani ari hajya w'umukobwa.
Unafikiri shetani anataka mtumie nani? Atumie mbuzi. Shetani anataka atumie mti.
Satani nakoresha ibiti cyangwa impene.
Shetani anawatumia watu.
Satani aca mu bantu,
Anapanda roho ndani ya mtu.
ashira impwemu mu muntu,
Unashangaa unashambuliwa na mtu hata ambaye hukumtegemea.
ukabona umuntu ari we ariko arakwataka umuntu utizeye, kuko ni mpwemu yateretswe muri we.
Kwa sababu ni roho imepandwa ndani yake. Ngoja nikwambie, hata ofisini kwako usishangae kuna vita inainuka. Hata na yule mtu ambaye kumtegemea atakupiga vita, atakupiga.
Ntutangare no mu biro byawe ari intambara ihagurutse,
Kwa sababu sio yeye, ni roho iko nyuma yake inayomsukuma ili akushambulie.
kuko siwe, kuko n'umuntu urumva ni Satani yinjiye muri ujya muntu kugira ngo akwatake.
Alipokula, dokta anafika pale, Anasema ni nani yule niliyoambia kwamba anatakiwa operation?
Amaze gufungura, dogita arahashika,
Yuko wapi?
Ninde yavuze yuko ninde bavuze ko bakenewe yuko bamopera?
Akamuonesha huyu hapa yuko anakula. Alafu akaanza kusema nani amekupa chakula?
Avuga ati ninde yakuba ari urya
Hey, si unajua eh? Wewe nilikukataza usile hicho chakula, unatakiwa operation. Sasa itakuwaje?
wategerezwa kurya, none bizigenda gute?
Lelelele.
Byasaba ko bakubaga.
Dokta akamwambia huyu yuko anakula hivi, jasho imefumuka, maana yake alikuwa na njaa, anatakiwa ale ashibe, na we mtoto utatoka kwa jina la Yesu.
Dr aramubarira ehe indugumba urumva. Amen. Dr aramubwira ati uyu byasaba yuko ajya, ati nawe wa mwana uravayo mu izina rya Yesu. Amen.
Dokta akawa ameondoka akasema hautazaa kwa operation.
Dr aravuga ati ntakubyara bakubaze.
We mtoto usimsumbue mama yako.
Avuga ati wa mwana we ntugore umwana mama wawe.
Lakini huyu dokta alikuwa hajaokoka sijui.
Kandi sinzi ko yari amaze gukizwa iyo dogita.
Imefika mida ya saa 12,
Hashitse 18,
nikamchukua mtumishi mmoja,
fata ndahitana umukozi w'Imana umwe, tujana nawe,
tukaenda nyumbani kwake, tukaingia kwenye chumba cha maombi.
twinjira mu cyumba ciwe cy'amasengesho.
Nikamwambia lazima tushughulikie hizi roho.
Ni ngombwa yuko dusenga turwana ino myuka.
Mke wake akasema subiri nimalize kupika tushirikiane.
Aravuga ati nimurindire meze guteka kugira dufatanye.
Alipomaliza kupika ilikuwa mida kama saa 2 na sehemu.
Tuhejeje saa 2 uko yaje guteka,
Tukaanza kuomba.
tutangura gusenga.
Nikamwambia maelekezo ya kufanya.
Ndababwira ibyo dukwiye gukora.
Tunatakiwa tupige maeneo fulani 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 fulani.
Ndabwira ati dukeneye gukubita ya naka na naka na naka.
Kadri Roho Mtakatifu alionielekeza. Wakati tunapiga zile roho za ukoo,
Tukubise za mpwemu za karande,
imefika mida ya saa 4 na sehemu.
ashitse mu masaha 4,
Ile tunamaliza amina.
tuvuze amen,
Naona message inaingia.
mbona message yinjiye muri telefone.
Tiririririri. Dokta ameandika anasema hongera kwa mtoto wa kiume amejifungua salama.
Ati dogita yandika message ivuga ati umudamu wawe yibarutse umwana w'umuhungu, hongera.
Tukaanza kumtukuza Mungu aliye hai. Sema amen.
Dutangura gutazira Imana iriho.
Sema amina.
Amen, amen.
Sema amen. Hiyo ndio faida ya macho ya rohoni.
Iyo niyo nyungu y'amaso y'impwemu.
Unapokuwa umepigana vita ya kiroho, utapewa maelekezo ya kufanya.
Iyo uriko uragwana intambara y'impwemu, urahabwa ingene ikwiye gukora, intumbero,
Utamjua hata aina ya adui unaenda kupigana naye.
umenya n'umwasi w'ugiye kurwana nawe.
Hapa anasema mambo muhimu ya kuzingatia sana. Kwa upande wa Bwana, ujitahidi uwe upande wa Bwana ili upigane vita rohoni.
Ube mu ruhande rw'Imana kugira ngo urwane intambara.
Naenda kumaliza.
Ngiye kurangiza.
Jitahidi uwe upande wa Bwana.
Nugerageze ube mu ruhande rw'Imana.
Ukisoma kitabu kile cha Samueli wa kwanza
Usomye muri Samweli wa mbere
fungu la 17
igice c'icumi n'indwi
45.
45.
Samueli wa kwanza
Samweli wa mbere 17 45.
15. Samueli wa kwanza 17
17 15 45.
45. Biblia inasemaje?
Aravuga uko:
Ndio.
Dawidi yishura uwo Mufilisitiya ati
Anasema ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
uje kundwanya ufise inkota,
wewe unanijia mimi na upanga
icumu n'agakobero, ariko jewe nje kukugwanya mu izina ry'Uhoraho nyene ingabo, Imana y'ingabo z'Abisirayeli wacokoye.
na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli. Sema amen.
Amen, amen.
Sema amen. Daudi akamwambia yule Mfilisti akasema, wewe unanijia na mikuki,
Dawidi aramubwira ati ujya Mufilisitiya, uje kungwanya ufise inkota, uje kungwanya ufise imipanga, uje kungwanya ufise amashoka,
unanijia na mapanga, unanijia na mashoka, lakini mimi sikuijii na vitu hivyo,
jewe sinje n'ivyo bintu,
maana naijua hii vita sio ya hayo.
kuko nzi ino ntambara atari iy'umubiri.
Kumbuka huyu Mfilisti
Ibuka ujya Mufilisitiya
alianza kupigana vita na Daudi katika ulimwengu wa roho.
yatangiye kugwana intambara na Dawudi mu isi y'impwemu.
Biblia inasema alienda akamlaani kwenye miungu yake.
Bibiliya iravuga yamuvumye ku bigirwamana vyabo.
Kabla hujaingia vitani,
Utarinjira mu ntambara,
kuna watu wameenda kwenye miungu yao kwanza.
hari abantu bagiye mu bigirwamana vyabo.
Sisi tulikuwa tunapokea watu wanahitaji kwenda kwenye kesi.
Twari twamaze kwakira abantu bakwiye kugenda mu rubanza,
Yaani
kuburana,
bagenda kuburana.
bakeneye kuja mu manza hariya kuburana.
Kuburana. Sasa wale watu walikuwa wanatuijia,
Abo bantu baraza
wanatuambia nataka nimshinde hata kama yeye ndio mwenye makosa.
Ati nshaka kumunesha naho ari we afise ikosa.
Lakini
Uyo muntu akavuga ati nshaka kunesha naho urumva arazi ko afise ikosa ariko atashaka kunesha.
anataka amshinde yule aliyemshtaki,
Ashaka si anesha ujya
hata kama amemwibia,
naho aba yamwivye,
lakini yeye aonekane kuwa mshindi.
aboneke gusa ko anesheje.
Sasa tulichokuwa tunakifanya,
Icyo twakora,
tulikuwa tunamwambia leta majina yake kwanza.
tizana amazina yiwe.
Ukishaleta tu majina yake, tunayapeleka kwenye madhabahu.
Umaze kuzana amazina yiwe, twayatwara ku bicaniro, tukubaka ibicaniro,
Tunajenga madhabahu, tunafukiza udi na ubani,
tukatsa amawudi n'amawubani,
tunamkamata yale majina tunayataja pale, tunafunga kauli yake.
tukafata amazina tukayashyira hajya, tukunga tukaboha ivyiwe, ivyiyumviro vyiwe canke intumbero yiwe.
Tunasema ya kwamba ikitokea umeenda kwenye mahakama
Tukavuga niwagenda hariya kuri sentare aho ariho hose,
au kwenye kesi, sauti yake yeye isiwe na kibali mbele za hakimu,
ijwi ryiwe nibe nize kumvikana hariya, nirize kwemerwa hariya, ariko wewe
ila wewe ndiye uwe na sauti,
aba ari wowe ugira ijwi,
na kila unachokisema kiwe na kibali mbele zao,
wewe twavuze icyo uza gusikiriza cyose cyumvikane,
chumvikane, kiwe na kibali mbele yao.
byemegwe hari imbere.
Kwa hiyo mtapokutana siku ya kesi,
Muzohura ujya munsi urubanza, guca urubanza,
mtapokutana siku ya kesi,
ujya munsi uguhura urubanza,
mkisimama pale kizimbani,
mugahagarara hajya,
wewe uliyeshitaki
wewe witwaye
unaonekana hauna sauti, kila unachokisema hakieleweki,
bikaboneka yuko atacu ufise, icyo uvuze cyose ntigitahurike,
ila yule aliyeshtakiwa
ariko ujya yitwariwe
akijitetea,
yatangiye kwihagarara, amajambo yiwe akaba ariyo yumvigwa.
maneno yake yanakuwa na kibali mbele zao. Inafika wakati hakimu
Agashika igihe umucamanza
anaamua kesi kwamba huyu mtu ameshinda.
akavuga ati uyu muntu niwe yanesheje.
Kumbe ushindi ule haukuanzia mwilini,
Kumbe iyo uko kunesha ntibyatanguriye ngaho,
umeanzia katika ulimwengu wa nini?
byatanguye mu isi itabonwa.
Ukisikia timu za mpira zinashinda mechi,
Niwumva ati ibi naka ati vita za nchi,
kama kule kwetu mmekuwa mkisikia Simba na Yanga,
Abakinyi b'umupira
wanaanza kushinda mechi katika ulimwengu wa roho.
batangura kunesha mu isi imwemu,
Mechi inachezeshwa usiku,
match igakinishwa mu ijoro,
zinachukuliwa timu zote mbili
bakazana amatimu yose bakayashyira hajya,
zinawekwa pale, wanachukuliwa majina ya wachezaji wote
bagafata amazina y'abakinyi bose bakayashyira hajya,
yanawekwa pale, inaanza kuchezeshwa mechi katika ulimwengu wa roho.
bagatangura gukina mu isi imwemu.
Na kinachotafutwa
Nico barondera
ni wewe ambaye umekuja kutaka kushinda.
ni wewe waje ushaka kunesha,
Huyu ni mpinzani, huyu ndo amekuja kutaka msaada kwetu,
uyaja arondera imfashanyo
anamshinda huyu.
akaca anesha uno.
Sasa kinachofanyika, anatakiwa akamatwe huyu,
Icyakozwe ni iki? Bisaba yuko uyu afatwa,
afungwe uwezo wake.
bugara ubushobozi bwiwe bwose, naho yari kunesha cyangwa gutsinda,
Hata kama mechi angeshinda kweli, inavutwa mechi kabla ya kuchezwa kwanza, inakuja.
barazana match mbere yo gukina, bakayibona ingene baza kwikina
Ikija tunaiona kabisa itakavyochezwa, mechi yote itakavyochezwa mpaka itakapomalizika, na inaonekana huyu atashinda.
match yose bakayikina, bakabona yuko uyu aza kunesha.
Sasa kwa sababu hiyo,
Kubw'iyo mpamvu
ili tuubadilishe ushindi wake huyu, ndio tunawavuta sasa, tunawakalisha, tunaangalia mbinu watakazozitumia kumshinda huyu,
kugira turanverse, nico gituma twabakwega bose tukabicarika bose. Ni inzira nyabaki twokoresha kugira ngo uyu aneshe uyu,
alafu tunazifunga.
tugaca twugara rero ubushobozi bw'uyu.
Unashangaa mnaingia uwanjani kucheza mpira,
Mu mwanya binjiye mu kibuga gukina, amaguru akaremerwa,
miguu inakuwa mizito. Unapiga mpira unadhani umepiga golini,
ugakubita umupira wibaza ngo ukubise mu goli, kumbe ukubise hanze.
kumbe umepiga nje. Maana yake mechi ilishachezeshwa, mmeshakamatwa wote.
Bisobanura ko umupira wose wamaze gukinishwa.
Pale uwanjani mnaongozwa na remote control.
Hajya mu kibuga hariho remote iriko irabarongora,
Kwa hiyo telecommand.
telekomande iriko irabarongora,
Kwa hiyo anakupa majibu kabisa kwamba sasa wewe utashinda goli 2.
bakaguha inyishu,
Tumeshamaliza. Huyu hapa ataondoka na 0 au goli 1.
bakaguha inyishu uti wowe uratsinda goli zibiri, wewe ku busa, match igahera.
Kwa hiyo mechi inakuwa imemalizika tayari. Mkishamaliza unaenda.
Tibaheza mukagenda.
Sasa wanachokifanya wale wataalamu, wakati mechi inachezwa anakuwa na yeye yupo.
Iyo match iriko irakinwa
Akiona ligi inataka kuelemea huko anabadilisha.
Baraza nabo bakaba babonye uko umengo biriko birananirana nawe akaguma hindura.
Anaivuta huko. Haleluya.
Yesu na Amen.
Haleluya. Ndio maana tunawaambia mpira,
Cyo gituma tubabwira umupira.
Nyewe mnaofuatilia mipira, fuatilieni tu.
Ti mwe mukurikirana umupira nimukurikire.
Lakini mpira una nguvu ya giza nyuma yake.
Ti umupira ugira ubushobozi bw'umwiza inyuma yawo.
Takuja tapata nafasi ya kuzungumzia vizuri.
Tuzoronka umwanya wo kubivuga.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Watu wengi wamekamatwa katika ulimwengu wa roho.
Intambara tugwana ni uburyo bw'impwemu. Benshi barafashwe mu isi impwemu.
Mafanikio mengi yamekamatwa rohoni.
Byinshi byiza byinshi byarafashwe mu isi impwemu.
Katika ulimwengu wa roho ndo kuna kila kitu.
Mu isi impwemu niho hari ikintu cyose.
Kuna watu hapa wanaishi maisha sio ya kwao.
Hariho abantu babaye ubuzima butari gwabo.
Nafasi yako amekalia mtu mwingine.
Ugasanga ahawe haha wundi.
Yule dada yangu niliyowaambia
Ujya mushikanje nababwiye
ambaye leo ni mganga wa kienyeji,
ari umuganga, ari umupfumu kazi,
lile jina lake alipoacha chuo
rijya zina ryiwe yasize hariya kuri
aliletwa mtu mwingine akalichukua lile jina lake,
Bazanye undi muntu afata izina ryiwe,
ndo akamaliza ile shule.
Hama heza rijya shule.
Na alikuwa ametafutiwa kazi airport,
Kandi yaronderewe akazi kuri aeroport.
alikuwa Secretary.
Yari secrétaire.
Akimaliza pale secretary alikuwa ameandaliwa kazi, lakini mwisho wake alikuwa ametengenezewa channel aingie airport.
Byasaba yuko agenda kuri aeroport gukora.
Baada ya pale, yule aliyechukua jina lake mpaka leo anatembelea magari,
Inyuma yaho uwo yakiriye izina ryiwe mpaka uno munsi Agendera mu miduga kandi
ni bilionea, ni tajiri mkubwa. Lakini dada yetu anakaa kwenye zizi kama la ng'ombe,
ariko mushikanje n'ubu abayeho ubuzima bubi rwose.
anaishi maisha ya ajabu sana. Nilifika pale kwake nikalia machozi,
Nashitse iwiwe ndarira.
Nimekuta anakaa chumba kimoja gofu lililoachwa,
Nabonye nasanze aba mu cyumba kimwe.
ambao lilitelekezwa, Ndo akachukua hilo ligofu kachumba kamoja, wakakarabati karabati, wakaweka vimabati bati.
Urumva aba mu gacumba kamwe, ako kumba kamwe katawe.
Katawe ni nzu yatawe.
Inzu Yatawe nikabamwo.
Ako kakumba kamwe,
Muri zirya nzu zatawe ziri abandonnées, ari mu kumba kamwe.
Kakumba kamwe. Alafu kwenye kile chumba anakaa yeye na watoto wote wa jinsia zote.
Kandi abana n'abana biwe bose n'ibintu byiwe.
Alafu mle ndani amejaza mizigo ya uganga na uchawi. Yaani mavifurushi ya uganga yamejaa mle ndani.
Yashizemwo muri ico cyumba nyene yashizemwo n'ibintu vyiwe vy'amangetengete.
Ni kama mwehu sio mwehu.
Urumva ni nk'umusazi cyangwa se umusazi.
Maisha ya ajabu sana.
Ubuzima urumva butangaje.
Lakini maisha yake na nafasi yake
Urumva ikibanza ciwe n'undi muntu akirimo.
anaishi mtu mwingine, Anatembelea magari, anakula vizuri.
Ubu atembera imiduga, Abayeho neza.
Dada yangu huyu kula kwake mpaka akaombe msaada msikitini,
Mushikanje kugira ngo afungure mpaka asabe,
mpaka atembee na watoto msikitini akaombe msaada.
mpaka agende kuri mosque asabe ibyo gufungura.
Maana yake kuna watu wanaishi nafasi ambazo sio za kwao.
Hariyo abantu babayeho ibibanza bitari gwabo.
Ninakutangazia leo utarudi kwenye nafasi yako katika jina la Yesu.
N'umunsi ndagutangariza uraba mu kibanza cyawe mu izina rya Yesu.
Ninakutangazia kurudi kwenye nafasi yako katika jina la Yesu.
Urasubira mu kibanza cyawe mu izina rya Kija
Ile nafasi iliyochukuliwa na ule mkono ulionyooshwa kukamata nyota yako utarejeshwa katika jina la Yesu. Sema amina. Leo unabeba mizigo, lakini usingekuwa mtu wa kubeba mizigo. Yamkini ungekuwa daktari mkubwa, ungekuwa waziri, ungekuwa kiongozi mkubwa. Ninakutangazia leo unarudi kwenye nafasi yako, unarudi kwenye nafasi yako, unarudi kwenye nafasi yako. Pokea kwa jina la Yesu. Sema amen, sema amen, sema amen. Simama, simama kwa miguu yako, twende tukamshukuru Mungu. Mwambie Mungu, nirejeshe kwenye nafasi yangu. Mwambie Mungu, nirejeshe kwenye nafasi yangu, nirejeshe kwenye nafasi yangu. Kuna mahali Mungu alikuweka lakini haupo hapo, wamechukua nafasi yako, waganga wamefunga maisha yako, wamefunga nyota yako.
Bagutwaye ikibanza. Hariho abantu bari mu kibanza cyawe.
Mwambie Mungu, nirejeshe, nirejeshe, rejeshe nafasi yangu.
Barugaye inyenyeri yawe. Bwira Kristo ati nsubiza mu kibanza cyanjye.
Mwambie Mungu arejeshe nafasi yako.
Ati subiza, subiza mu kibanza cyanjye.
Mwambie Mungu arejeshe nafasi yako.
Ati subiza, subiza.
Mwambie Mungu arejeshe nafasi yako.
Ati nsubiza mu kibanza cyanjye.
Mwambie Mungu arejeshe nafasi yako.
Nsubiza mu kibanza cyanjye.
Mwambie Mungu arejeshe nafasi yako.
Nsubiza mu kibanza cyanjye.
Wewe sio wa kubeba mizigo.
Wewe ni ugutwara imizigo.
Unaishi maisha ambayo sio ya kwako.
Ubayeho ubuzima butari ubwawe.
Shetani amefunga maisha yako.
Satani yugaye ibyawe.
Waganga wamekamata nyota yako.
Abaganga bafashe inyenyeri yawe.
Ile nyota yako wamepelekewa mtu mwingine.
Inyenyeri yawe yatwawe n'undi.
Nasema achia, nasema achia, nasema achia. Ninaamuru ewe kuzimu, hauna mamlaka ya kujenga nyumba kwenye moyo wa mtu huyu. Huna mamlaka ya kuweka makazi kwenye mwili wake. Kwa mamlaka.